Karibu msikilizaji katika simulizi yetu mpya iitwayo Madam CEO, yani binti mkurugenzi. Simulizi yetu inaanzia ndani ya choo kimoja cha kasino moja ya kifahari sana ndani ya jiji. Na ndani ya choo hicho kuna kumezuka mapigano kati ya Captain Saidi na jambazi mmoja wa kuitwa Scorpion. Tunaangalia mission ikiwa imekamilika na baada ya kuwa walikuwa wamefungiwa ndani ya choo hicho na afande mwingine ambaye alikuwa yuko nje ya choo hicho. Kapteni baada ya kufanikiwa kumuzimisha huyo jambazi aligusa mlango na Bobby ambaye alikuwa ni askari alikuwa nje akafungua mlango. Kapteni, uko sawa? Mchukue huyo. Alitoa amri hiyo kwa akiwa anagusa pua yake ambayo ilikuwa inatoa damu. Alijiegemeza kwenye ukuta na kupiga simu kutoa taarifa ya kwamba kazi imekamilika. Alisimama kikamavu baada ya simu kupokelewa na kuanza kutoa taarifa, lakini ghafla tu kwenye kifua chake anadondokea mwanamke mmoja na kumkumbatia. Said alimkamata nywele zake na kuinua kichwa chake ili amtizame kama anamfahamu. Aliganda baada ya kukutana na sura nyeupe, nzuri, lipsi pana, pua nyembamba na kipini fulani hivi puani. Ukisikia love at first sight, yani kwamba kupenda baada ya kumuona mtu kwa mara ya kwanza kabisa, ndo hii hapa sasa iliyomkuta Captain Saidi. Akamrudisha mwenyewe kwenye kifua chake ili azidi kupumzika hapo. Side, umeanza tena na wanawake zako wewe? Eh? Ah, mdingi. Wanawake gani tena? Mimi na wanawake wapi na wapi mzee wangu? Nishamaliza misheni chap, sasa naenda ghetto kupumzika kidogo. Alijibu Sudi akimwambia baba yake ambaye alikuwa ni mkuu wake wa kazi. Umeumia huko? Ah, kidogo tu mzee wangu, wala hata usiwe na hofu. Aya, kesho ripoti uilete asubuhi na nikuone. Ndio Jenelo. Sidi alikata simu yake na binti aliinua kichwa chake kisha akamsalimia. Hi handsome. Hi gorgeous, mambo? Poa. Alijibiwa Side na sauti fulani hivi ya kimadeko na mwanamke tena ya puani na nyororo kweli kweli. Side alisisimka mwili mzima. Kuna mahali unataka nikupeleke mrembo? Akauliza Side baada ya kuipata harufu ya pombe kutoka kwake. Binti yule alimtizama Side na kutabasamu kisha akapeleka lips zake kwenye lips za Side na kujitoa baada ya sekunde 3 tu. Kitandani kwangu. Eh bana eh. Msikilizaji, turudi nyuma kidogo tupate kujua ilikuwaje mpaka huyu mtaalamu wa kuitwa Saidi anapenda kujiita Side kufikia katika hali ya kukutana na huyu binti mrembo kweli kweli, anadondokea kifuani kwake na kumtaka mpeleke kitandani kwake. Simulizi ilikuwa imeanzia nyuma kabisa kama hivi kabla hatujaendelea pale tulipokuwa tumeishia wakati binti anataka kupelekwa kitandani. Unaambiwa ulikuwa umesikika mziki laini ndani ya kasino moja maarufu nchini Tanzania. Kasino ambayo watoto wa matajiri na vigogo mbalimbali walikuwa wanahudhuria huku wakichezea fedha za baba zao kwa kufanya ufuska wa kila aina. Lakini ndani ya kasino hilo hilo kulikuwa kuna operation ya siri ya kumkamata muuza madawa ya kulevya maarufu aliyejulikana kama Scorpion ama Nge, na operation hiyo ilikuwa chini ya Captain Saidi Idi Ramadhan. Kapteni mwenye umri wa miaka 30 tu, mdogo kiumri, kiumbo, lakini mtaalamu wa kazi yake na aliyebobea kwenye hiyo kazi. Kapteni alipokea mawasiliano kutoka kwa mmoja kati ya mtu kwenye kikosi chake. Ameinuka hapa. Stella, kata anakuja upande wako. Alitoa amri hiyo Kapteni Saidi huku akiwa anajiandaa kumkabili mhalifu yule. Copy that Captain. Alijibu Stella na Scorpions alimpita Stella aliyekuwa amevalia nguo za mmoja kati ya wahudumu wa kasino lile. Kapteni, nyuzi 90. Alizungumza Stella na Kapteni Saidi, au kama alivyopenda kujiita mwenyewe Side, alielewa anapaswa kuelekea upande gani. Aliingia chooni na kufunga mlango huku nje kijana wake mwingine anayeitwa Bobby aliufunga mlango huo kwa nje. Sauti ya muziki wa jazz ulisikika kwa mbali, lakini ndani ya choo cha wanaume wa Gold Star Casino hali ilikuwa tofauti. Harufu ya marashi gari na tiles nyeupe zenye kung'aa ziliaksi taa za blue na za dali. Kioo cha ukutani kilikuwa safi kana kwamba hakijawahi kuguswa na binadamu. Lakini katikati ya utulivu wa kifahari, joto la mapambano likalipuka ghafla. Wewe ndo Saidi? Scorpion alizungumza kwa sauti ya chuki, macho yake yakitetemeka kwa hasira, akionekana tayari kwa lolote. Alikuwa mbele ya sinki akiosha mikono kwa utulivu wa kutisha. Side hakuongea, alimtizama tu. Mikono yake tayari ilikuwa katika mkao wa mapigano. Bastola ilikuwa haijavuliwa kwa makusudi kabisa, hakuwa na muda wa risasi. Leo ilikuwa ni kazi ya mikono. Ghafla Scorpion alirusha teke la haraka. Saidi akakwepa kwa ustadi, akijibu kwa ngumi ya kushoto ambayo ilimgonga Scorpion begani. Zilikuwa ni sekunde za maumivu, vioo vikapasuka kwa mara ya kwanza walipokuwa wanabilingita hadi ukutani. Scorpion alinua chupa ya sabuni kutoka juu ya sinki na kuirusha kwa uso wa Saidi, ikamgonga shavuni. Saidi akasogea nyuma hatua mbili. Scorpion akamlukia na kujaribu kumdunda kichwa kwenye ukuta wa mabo.
Saidi aligeuka kwa nguvu akampiga kiwiko kifuani Scorpion, kisha akamkamata kwa shingo na kumbamiza kwenye mlango wa choo. Mlango ukatetemeka. Mapigano yalisogea hadi sehemu ya vyoo binafsi. Saidi akasukumwa hadi ndani ya moja na mlango ukajifunga kwa kishindo nyuma yao. Ndani ya kibanda hicho kidogo wakawa ni kama wanyamapori waliokuwa wamekwama pangoni. Scorpion alijikaza na kumshika Saidi shati akampiga na kichwa usoni. Saidi akatetemeka kidogo, lakini kabla hajapoteza mwelekeo akamshika Scorpion kwenye kiuno na kumbamiza chini ya choo. Saidi akamkunja mkono nyuma. Scorpion akapiga kelele ya uchungu, kisha kwa ujanja akaokota kipande cha chupa iliyokuwa imeanguka chini, akajaribu kumchoma nacho Saidi, lakini kapteni akazuia kwa mkono wa kushoto huku akimpiga teke la laka la magoti matatu mfululizo tumboni. Scorpion akazidiwa, lakini akapiga teke la mwisho lilokuwa limemgonga Saidi mguuni. Kabla hajakimbia Saidi akamlukia kama simba, akaanguka wote hadi sakafuni. Wakaendelea kushikana shikana, kuvutana, kugongana na sakafu ya marumaru huku jasho likiwatilika, damu ikichuruzika midomoni mwao. Saidi kwa ustadi mkubwa alifanikisha kumkamata Scorpion kwenye kichwa na kumgonga na tali tatu mfululizo pak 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 hadi akazirai kwa muda. Saidi alivuta pingu polepole akamfunga akivuta pumzi nzito. Kwenye kioo kilichopasuka Saidi aliangalia uso wake uliokuwa umejaa damu na jasho. Scorpion akiwa hajitambui uso wake ulikuwa juu ya choo cha kifahari cha kasino ghali zaidi jijini. Aligusa mlango mara tatu na Bobby akawa amefungua mlango. Kapteni, uko sawa? Mchukue huyo. Alitoa amri hiyo huku akiwa anagusa pua yake ambayo ilikuwa ikitoa damu. Alijiegemeza kwenye ukuta kupiga simu kutoa taarifa ya kwamba kazi imekamilika. Alisema kikamavu baada ya simu kupokelewa na kuanza kutoa taarifa, lakini ghafla tu kwenye kifua chake anadondokea mwanamke mmoja na kumkumbatia. Saidi alimkamata nywele zake na kuinua kichwa chake ili amtizame kama anamfahamu. Aliganda baada ya kukutana na sura nyeupe nzuri, lipsi pana, pua nyembamba na kipini fulani vipuani. Ukisikia love at the first sight, yani penzi siku ya kwanza ya kuonana, ndo hii sasa iliyomkuta Captain Saidi. Mwite Side. Akamrudisha mwenyewe kwenye kifua chake ili azidi kupumzika hapo. Side, umeanza tena wanawake we? Ah, mdingi, wanawake gani tena? Mimi na wanawake wapi na wapi mzee wangu? Nishamaliza mission chapo hapa sasa naenda ghetto hapo kwenda kupumzika. Alijibu Saidi akimwambia baba yake ambaye alikuwa ni mkuu wake wa kazi. Umeumia huko? Ah, kidogo tu mzee wangu, anatoswa na hofu. Haya, kesho ripoti ilete asubuhi nikuone. Ndio General. Side alikata simu yake na binti aliinua kichwa chake na kumsalimia. Hi handsome. Hi gorgeous, mambo. Poa. Alijibiwa Side na sauti fulani hivi ya kimadeko ya mwanamke tena ya puani na nyororo kweli kweli. Side akasisimka mwili mzima. Kuna mahali unataka nikupeleke mrembo? Akauliza Side baada ya kuipata harufu ya pombe kutoka kwake. Binti yule alimtizama Saidi na kutabasamu kisha akapeleka lips zake kwenye lips za Side na kujitoa baada ya sekunde 3 tu. Kitandani kwangu. Kapteni? Saidi alisikia sauti ya Stella ikimuita na alikamata shingo ya yule binti kisha akamweka kifuani mwake ili Stella asione sura yake. Stella baada ya kumwona yuko na mwanamke tu alimeza mate kwa hasira na kumtizama mwanamke yule ambaye aliishia kuona tatu ya kipepeo tu kwenye shingo yake. Kuna chochote kile Stella? Akauliza Kapteni Saidi. Huyo ni nani? Hakuna chochote kile Stella. Akarudia tena swali lake akimaanisha anataka kujibiwa swali la kazini tu na sio kuuliza maswali binafsi. Hamna, tunapaswa kuondoka. Ya mimi nitakuja mwenyewe, nyie tangulieni. Stella alibaki na mtazamo mwanamke yule aliyekuwa amekumbatiana vyema kabisa na Side. Stella nenda, akazungumza Kapteni Saidi na kumwangalia na yeye pia kwa macho ya hasira kisha akamwambia, ulisema tukimaliza mission tutalala wote. Asa mbona mwanamke mwingine mikononi mwako? Unajua napenda sana kubadilisha ladha za aina mbalimbali. Kwa hiyo leo nitajaribu kukutana na kitu kingine. Kwa nini usiende ili tukalizungumzia kesho? La, Stella nenda. Nazungumza kama captain hapa. Nenda na hakikisha kwamba Scorpion anafikishwa kituoni. Are we clear? Ndio captain. Stella aliondoka na hasira zake, ila kitu cha pekee alichoweza kukikariri kutoka kwa yule mwanamke ni tatu za vipepeo shingoni mwake. Side alipohakikisha Stella ameenda, alimtikisa yule binti ambaye alikuwa kifuani mwake na kugundua ameshalala. Ndio nini sasa? Alijiuliza mwenyewe na kuichukua pochi ya binti yule akaifungua. Alikutana na ufunguo uliokuwa umemuonyesha anapaswa kuingia chumba namba ngapi. Alifunga pochi vizuri na kumvesha kisha akambeba na kuelekea naye kwenye chumba husika akiwa amekutana na mhudumu na kumuuliza namba ya chumba. Upande mwingine wa simulizi, tumeshindwa kumpata bosi. Mnazungumza upumbavu gani? Mtafuteni binti yangu haraka sana. Yeye ni mabodyguard wa namna gani kama hamwezi kumhendo binti yangu eh? Alifoka baba wa binti na kukata simu yake.
Mume wangu tulia jamani. Huyo binti yako mtukutu eti atakunyima utulivu wa nafsi ujue na pressure zako hizi eti. Alizungumza Mrs. Kai aliyekuwa mke wa Kai, mzee wa miaka 57, huku yeye akiwa na umri sawa na binti yake Mr. Kai miaka 28. Baba usijali, kesho tunafunga ndoa na binti yako na kuahidi kwamba nitaweza kumudu tu na atakuwa katika njia inayopaswa. Huyu alikuwa ni mkwe wa Mr. Kai. Walimuita Emiliano, yani Emily, aliyekuwa anakwenda kumuoa binti wa Mr. Kai. Upande mwingine wa simulizi. Beautiful, uko sawa? Akauliza Side baada ya kumlaza kitandani. No, alijibu binti yule ambaye mpaka muda huo hakuweza kutambua jina lake nani. Nawezaje kulala handsome na kusubiria wewe? Alijibu yule binti na kuanza pilika pilika mwilini mwa Side. Bana, pilika gani tena hizo? Ngoja tuangalie. Side alimtuliza baada ya kuhisi huenda anachokifanya sio sawa. Je, ni mzima ila mwenzake amelewa? Hivi ni vidole vingapi? Alimuuliza swali la kitoto kweli kweli akiwa anamwonyesha vidole vyake viwili. Vidole viwili, alijibiwa Side, akamsukumia kitandani na kumwambia, haujalewa wewe. Kisha kapanda juu yake na shughuli kaanzia hapo hapo. Oho, shughuli gani tena? Upande mwingine wa simulizi. Sheila, wewe ni rafiki yake, utasemaje ujue mahali alipo? Aliuliza swali hilo Emiliano. Ni kweli sijakataa, lakini mimi siko naye. Unadhani kama ningelikuwa naye ningekuficha shemeji yangu? Sasa ameenda wapi saa 6 hivi za usiku jamani, hajarudi nyumbani na haonekani? Akauliza Emily. Kwa kweli sijui, alijibu Sheila kwenye simu, ila alionyesha tabasamu lenye uongo ndani yake. Alikuwa anafahamu mahali alipo binti wa Mr. Kai, kwani alikuwa mlango wa chumba cha kasino ile. Alikata simu yake na kutazama kile chumba. Ngoja tuone kama kesho utakuwa na nguvu za kusimama madhabahuni na kukubali hiyo ndoa baada ya kulala na mwanaume ambaye sio mume wako usiku wa kuamkia ndoa yako. Sheila aliondoka na alitupa kijichupa kidogo kilichokuwa na dawa kwenye dustbin aliyokuwa ameiona mbele yake. Ehe, nini tena hapa? Upande mwingine wa simulizi. Emily, ni kwamba Fifi hajarudi tokea jana? Akauliza Mr. Kai baada ya kumkuta mkwe wake akiwa sebuleni na anatizama mlangoni. Hajarudi baba, alijibu Emily. Huyu mtoto ana kichaa, anataka kutoroka hii ndoa au? Cindy! Cindy! Alimuita mkewe kwa nguvu aliyetoka jikoni akiwa na glasi ya maji mkononi mwake. Yuko wapi Fifi? Cindy alikosa jibu la moja kwa moja na kubaki kumtizama Emily kisha Mr. Kai. Hivyo nakumbuka nilikupa kazi gani? Nilikwambia utaigiza kama mke wangu mbele ya Fifi na kila mmoja katika hii nyumba, lakini kazi yako kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba unakuwa rafiki wa karibu sana kwa Fifi na ujue kile kinachokuwa kinaendelea kwake. Umefanya hivyo? Au umeshajiona kama mke wangu? Akauliza Mr. Kai. Hapana bosi, sijasahau kilichonileta hapa. Tatizo ni kwamba Fifi sio mrahisi. Hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwa namna jinsi ninavyokuwa najitahidi kuwa karibu naye, lakini ananitreat mimi kama adui yake. Nimekupa heshima kubwa sana ambayo sijawahi kumpa mtu yeyote katika maisha haya. Nimekupa heshima ya kila mtu anakutambua kama mke wangu, lakini unanifanyia nini hapa? Zaidi ya kwenda tu kwenye mahafla ya kifahari toka na kujitambulisha kama Mrs. Kai kwa watu kwa ufahari sana. Sindi, kama kazi imekushinda useme. Ndio Emily, kazi yako ilikuwa ni ndogo tu, umfanye binti yangu akupende na ufunge naye ndoa kwa miaka 5, baada ya hapo unakuwa huru. Lakini ona siku ya ndoa yake, siku ya harusi yake hujui iko wapi. Emily na Cindy walitizamana tu na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ametia neno. Na hapa masaa mawili Fifi awe hapa na ndoa itimie leo. Umenisikia? Aliuliza Mr. Kai na wote wakajibu ndio boss. Mr. Kai alipoondoka walimtizama kwa hasira kweli kweli. Cindy alimsogelea karibu Emily. Hajui kwamba na muda mchache yeye na huyo mwanae wa kuwa hai. Emily, hakikisha kwamba unafunga ndoa na Fifi. Hiyo ndoa ndo njia pekee ya wewe kumiliki utajiri wake wote atakapopewa na babake baada ya ndoa. Hilo lazima litimie. Kinachoniwazisha hapa ni huyu Ghab ameenda wapi? Vipi kama amepata mwanaume mwingine? Fifi na mwanaume mwingine? Yaani ukinitoa mimi kwenye maisha ya Fifi bado kuna mimi, na ukinitoa tena bado utanipata mimi. Yaani unitoe mimi 100 ndo upate mwanaume mwingine. Yule binti kachizika sana juu yangu. Hajiwezi hapa, nawaza ni surprise gani ambayo amepanga kunipatia leo siku ya ndoa yetu. Ngoja, au amefahamu chochote kile kuhusu sisi nini? Cindy, umesahau kwamba kuanzia tuje hapa hatujawahi hata kutizamana kwa matamanio.
Na tumekubaliana tuwe hivyo hadi tumalize hili jambo letu. Mimi na wewe hapa ni mama mkwe na mkwe wake. Lakini nyuma ya pazia sisi ni mke na mume. Ndio hawezi kabisa kuwa ametambua chochote kile kuhusu sisi. Okay mkwe, natamani kuona zawadi gani ambayo atakuwa amekuletea muda huu hapa, maana ametumia usiku mzima. Labda meli ya private au ndege. Alicheka Cindy na kuondoka zake. Emily alitabasamu kinafiki na kuvuta sura yake akiwa na hasira kweli kweli. Alipiga simu na kuuliza. Bado hatujaweza kufahamu mahali alipo. Simu yake imezimwa. Pumbavu, alizungumza Emily kwa hasira na aliona sasa anapaswa kwenda kwa Sheila ili amwambie wapi alipo Fifi. Kwani hakuamini kama Fifi anaweza kwenda sehemu na asimwambie Sheila. Upande mwingine wa simulizi, Fifi aliamkia kifuani mwa Side Boy. Side kama Side. Alikurupuka na kumtizama Side ambaye alikuwa ameigiza amelala. Alitazama mwilini mwake na aligundua kifua chake na yeye kiko wazi, huku nguo zake baadhi za ndani zikiwa anaziona chini ya sakafu. We mbakaji, alipiga kelele Fifi na kumsukuma kwa teke Side aliyeamka. Nilijua tu kiamka utaanza kusema mimi ni mbakaji, kwamba nimekubaka. Alikurupuka naye Side. Lione, linaamka likiwa uchi. Alikoje hili ni mwanamke aisee, linapiga kelele tu hapa? Akauliza Side Boy, naye akavuta mto kisha akajifunika sehemu zake za mbele. Ngoja kwanza, kwa nini jifiche? Na umenitazama na kunishikashika usiku kucha. Usijisaulishe, hii umeiona hii. What? Aliuliza Fifi na kuingiza vidole vyake mdomoni akianza kujitapisha na kukimbilia chooni. Sasa hivi ndo unaona kinyae. Ila wakati ukiwa mumungunya ilikuwa tamu tu, pumbavu wewe. Alifyonza Side Boy na kuokota boxer yake akivaa. Fifi alitoka uani akiwa na tishu na kufutafuta mdomo yake huku akiwa amejivilingisha shuka mwilini mwake. Alimtazama Side Boy kwa hasira akapandisha mabega yake na kuyashusha. Unanipandishia moli mimi eh? We mpumbavu, hakikisha kwamba sitawahi kuiona sura yako kwenye maisha yangu yote au nitakumaliza. Umeshindwa kunimaliza raundi 5 za usiku, unadhani kwamba utanimaliza kwa nini labda? Akauliza Side. Ah, kwa hiyo kidume si ndio? Unajisifia kunibaka eh? We mwanamke, hebu tuweke mambo sawa hapa. Wewe ndio umenibaka mimi. Wewe ndio umenibaka mimi. Hope umenisikia eh? Nimekubaka eh? Yes of course. Niko ndani ya chumba cha nani hapa? Fifi alitazama na kumuuliza, chumba cha nani? Oya we, usijitoe ufahamu. Usijifanye ulewa sana wakati nilipokuuliza hii ni ngapi ukajibu 2. Sasa swali gani la kitoto na wewe? Akauliza Fifi na kumpiga kibao cha mkono. Hilo swali hata mtoto wa kindergarten anajibu. Ulipaswa uniulize maswali mazito mazito kunipima kama nimeelewa. Ah bwana sijakuta bikra binti, hebu usinipe wakati mgumu mimi hapa. Unataka shilingi ngapi tumalizane? Akauliza Side Boy na kibao ndicho kilikuwa kimefuatia shavuni mwake. Mbwa wewe. Alizungumza neno hilo Fifi huku machozi akiwa anamtoka na akaokota gauni lake kisha akabeba na simu na kuondoka. Side Boy alifuta kibao alichokuwa amepigwa na Fifi, akainama na kuokota shati lake lililokuwa liko kitandani na alishangaa baada ya kuona kitu cha tofauti. Hii ni damu au? Akajiuliza na kuinama akinusa shuka. Aligeuka na kutizama mlango aliko ametokea Fifi. He, imekuwaje hii? Au vile nimeshatoa toa nyingi hadi sijagundua kwamba na hili ilikuwa ni moja wapo, yani kwamba alikuwa na bikira. Mungu wangu, napaswa kwenda kuzungumza na huyo binti we. Alinama kama ameokota suruali yake na kuivaa kisha na yeye kama amebeba simu yake na kutoka haraka haraka. Side Boy alikimbia hadi nje ya hoteli na hakumuona. Side Boy alikimbia hadi nje ya hoteli na hakumuona. Akarudi hadi pale reception ili kumuulizia na alitazamwa tu kwa mshangao kwani alikuwa na boxer na nguo nyingine zikiwa ziko mkononi. Oh, so sorry. Alisema hilo na kutoa suruali yake akavaa, na alipoanza kuvaa suruali aliuliza swali lake tena. Kuna kabinti fulani hivi kafupi kafupi keupe na kana kapinipini pwani, vimemwona? Hapana, pia haturuhusiwi kutoa taarifa za mtu yeyote yule anayeingia ndani ya hoteli yetu. Nampataje sasa? Alijiuliza Side Boy na kuona autumie wanaume wake ili kufanikisha jambo lake. Alianza kutabasamu alafu akawa ameng'ata lips zake kimtindo na kushika mkono wa dada yule ambaye alikuwa kwa reception huku akiwa anampapasa vidole vyake. Unaitwa nani kwanza mrembo? Haika, alijibu yule binti. Haika, wao, jina kama la mamangu aise. Haika, hebu naomba kwanza nikuombe radhi, sijui nimekuwa mpuzi kiasi gani hadi kuanza kumuulizia mwanamke mwingine mbele yako bila kukutizama malaika wewe usoni. Haika alitabasamu na kumtizama Side ambaye kwa namna umbo lake lilivyo alikuwa anavutia kweli kweli.
Wakati Side akijaribu kumpumbaza Haika ili aweze kupata kile alichokuwa anakitaka, Fifi alikuwa akipita nyuma yake baada ya kutoka uani alipokuwa amekwenda kuvalia nguo na kumtizama kwa hasira sana. Sasa sikia mtoto wa Kichaga. Hebu niangalizie chumba namba 301, jina la mhusika na namba zake za simu. Ila saa Side Boy alinyamazisha kwa kumwekea kidole chake mdomoni. Hii ni siri yetu malaika wangu. Yaani hakuna anayeona hapa afu hebu fanya na jambo la maana zaidi hapo, uandike na namba zako pia. Wewe bana. Akachekesha Haika aliyekuwa amekwisha kulainika na alikopi jina pamoja na namba huko nyuma akiandika namba zake. Alimpatia Sida aliyekuwa amepokea na kumwambia, Haika abe. Tafadhali tabasamu lako laniua mimi mama. Jamani wewe. Alisema Haika kwa kitabasamu na Side Boy akamkonyeza kisha kaondoka kwa kimpa ishara ya kwamba atampigia. Alifika nje na kutoa funguo wake wa gari kisha kazama ndani ya gari lake na kumpigia Bobby simu. Kapteni, aliita Bobby. Na kutumia namba hapa za mtu. Unipe location yake sasa hivi. Sawa, lakini kuna tatizo. Tatizo gani? Ni kuhusu Scorpion. Aliwatoroka? Akauliza Side kwa mashaka. Hapo alisikia sauti ya babake. We mpuuzi, njoo ofisini sasa hivi. Nakuja jenerali. Alikata simu yake na kujiuliza ilitokea nini alipoambiwa wampeleke Scorpion ofisini kule polisi. Na hata hakuuliza kama walikuwa wamefika au ilikuwaje. Alitazama jina la lilikuwa limeandikwa Fifi huku pakiwa na namba ya simu chini yake. Alikopi namba zile za simu na kusevu Fifi, kisha mbele akaweka makopakopa fulani hivi, yani Fifi malavulavu. Akaondoka gari lake na kuelekea ofisini. Jamani shemeji, upande mwingine wa simulizi, jamani shemeji, sikuongopei na mimi sitambui kabisa wapi alipo Fifi. Sasa kwa nini kudanganya? Alisema Sheila huku akiwa anamsogelea Emiliano na kuweka mkono wake kwenye kifua chake. Emiliano alitoa mkono wa Sheila na kumtizama kisha akamuuliza, unataka nini wewe? Wewe ni mtu mkubwa bwana, hauna haja ya kuanza kuniuliza kwamba ninataka nini wakati unaona kabisa ninachokitaka hapa. Emily alimsukuma kwenye sofa kisha akaanza kupunguza vifungo vya shati lake na kumlukia pale pale alipo. Upande mwingine wa simulizi, Fifi akiwa njiani alipokea simu kutoka katika moja kati ya store kubwa aliyokuwa ameoda keki yake itengenezwe. Keki yako iko tayari, utaifuata mwenyewe au tukufanyie delivery boss wetu. Fifi alijituliza kwanza huku akiwa anakumbuka alichokuwa amekifanya asubuhi. Alitazama pete yake kwenye kidole chake na hapo hapo aliona simu nyingine ikiingia na alikuwa ni babake. Nitakujulisha. Alimjibu hivyo na kupokea simu ya babake akaweka loudspeaker. We mpumbavu, nakwambia usitaki kuniletea mimi tabia za mamako ambaye alitoroka mimi na kwenda kufia huko kwa mwanaume mwingine. Nakupa onyo kabisa usiwe na mawazo ya kutaka kuhailisha hii ndoa kwa namna yote ile kwa sababu itakugharimu. Mr. Kai alikata simu na hakutaka jibu kutoka kwa binti yake. Fifi alitazama simu yake ambayo juu yake palikuwa na picha ya yeye na mamake kipindi cha utoto wake. Upande mwingine wa simulizi, Sida alifika katika ofisi ya jenerali na kutoa saluti kwa heshima. Hapo hapo alikumbana na kibao cha uso. Yaani wewe huwezi kabisa kufunga zipu yako hata kidogo. Hivi umechanjiwa au? Kapteni Saidi alibaki kimya kwa sababu hakuwa na fahamu hadi muda huo kimetokea kitu gani, kwani mission ilienda vizuri kabisa. Alitazama vijana wake Bobby na Stella waliokuwa wameinamisha vichwa vyao. Hapo ulipo hata ukiuliza kitu kimetokea hujui. Asubuhi asubuhi unaamka na kutaka kutumia vifaa vya serikali kumtambua mwanamke wako uliyelala naye jana usiku kucha, si ndio wewe? Asamani jenerali, aliomba radhi. Embu ulete hizo namba zake hapa. Kapteni Saidi alijipapasa na kutoa kile karatasi yenye namba na jina la Fifi. Alikichanachana vipande vipande na alipomaliza akamtupia usoni Kapteni Saidi. Stella alifurahia sana tukio lile japo hakuonyesha furaha yake ya moja kwa moja. Na kuanzia leo marufuku kuwa na mwanamke kabla haujakamilisha kazi niliyokupa. Nitalizingatia hilo jenerali, alijibu Kapteni Saidi. Muone na mangeo yake hapo. Yaani umeumia wala huna muda wa kujitibia tu ila kwa kwenda kukatikia tu watu huko. Muone na mangeo yake. Yaani umeumia wala huna muda wa kwenda kujitibia ila muda wa kwenda kukatikia watu huko kitandani huko unao. Kwani wewe hivi wewe ndo mwanaume sana kwenye hii dunia au ni vipi? Mbona mimi sikuelewi wewe? Hivi kweli umeshindwa kumtafuta binti mmoja mstaarabu kama Stella hapa na ukamwoa na kutulia? Stella alitoa macho na kumtazama jenerali kwa mshangao kisha akarudisha macho yake chini. Kapteni Side alikuwa kimya tu na majibu yake yalikuwa ni machache sana pale ambapo alikuwa anajua anapaswa kujibu tu. Yaani labda mama yako angelikuwa hai ndo ungemuelewa wewe. Nishazungumza nawe hadi nimechoka jamani mimi. Yaani hicho kingefaa kukitoa kabisa na kuapia mimi wallahi ningekitoa cha kwako ili mwili wako upumzike sasa. Samahani jenerali, Kwani kimetokea nini? Waulize wazembe wako wawili. Stella, alita Kapteni Saidi. Kapteni, tulimfikisha hadi kituoni, lakini nahisi huenda kuna watu wake ambao walikuwa wanatufuatilia nyuma nyuma tulipokuwa tumeondoka tu, walivamia kituo na kumchukua. Walivamia kituo? Akauliza Kapteni Saidi na kushangaa sana. Wala usishangae kwa sababu walimbwaga gaidi wa kimataifa kwenye kituo chenye askari wawili wa zamu usiku. Yaani hata kujiongeza tu kwamba tukae hapa hadi askari wengine watakapokuja, wala na wao walikuwa wanakimbilia kwenye vitanda vyao kulala huko. Jenerali, nitafuatilia hilo na nitamkamata tena Scorpion kwa mara nyingine. Kweli eh? Akauliza jenerali akimtizama. Ndio. Sawa. Kumkamata tu kwa jana kumekuchukua miaka 3. Ehe. Unataka miaka mingapi kwa sasa hivi ili umkamate? Hivi unajua kwa kwake ule yani ni watu wangapi ambao wanaathirika na madawa ya kulevya anayoyauza Saidi? Samahani Jenerali, ila nitashughulikia hili haraka sana iwezekanavyo na kuahidi nipe nafasi nyingine. Una miezi 3 tu hiyo Scorpion awe chini ya ulinzi, na ukishindwa hili wewe na kikosi chako chote mtaenda jela mkajifunze adabu kwanza. Unanielewa? Ndio jenerali. Walijibu wote kwa sauti ya pamoja na kwa heshima. Atokeni hapa. Walitoa heshima na Saidi alikuwa ni wa kwanza kutoka nje. Alifika na kuwatizama. Hivi nyinyi ni wajinga eh? Kapteni, hiyo sio kosa letu hilo. Ulipaswa kuwa hapa na sisi, lakini ulichagua kuwa na mwanamke usiku kucha. Stella alimjibu na kuondoka zake akiwa hataki lawama, ila alipokuwa katikati ya safari yake alitabasamu, kwani yeye ndiye alikuwa amerudisha Scorpion kwa kumwazimisha mapolisi na kumruhusu aondoke. Ikawa anamkomoa tu Kapteni Saidi baada ya kuona kalala na mwanamke mwingine. Ehe. Kazi sana. Kazi kweli kweli. Msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Madam CEO, Binti Mkurugenzi, iliyotungwa na Bibi Sarma Rashid Ramadhan, ikinasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa studio za Simulizi Mix. Endelea kufuatia simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata mwendelezo, lakini pia unaweza kuicheki ndani ya SMX hapo WhatsApp 0677062012. Tunaye pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu itamu kweli kweli, Madam CEO, kujua nini kiliendelea. Saidi alimtazama Bobby ambaye alikuwa amejifanya anaangalia juu kwenye mawingu. Hivyo kama inataka kushuka Ebola hata niwahi kurudi nyumbani. Ndio mnachokijua tu wapuuzi nyie, alijibu Saidi ambaye hata nguvu ya kumtafuta Fifi tena ilikuwa imemwishia. Upande mwingine wa simulizi, Emily alimalizia kuvaa shati lake. Unaondoka? Akauliza Sheila ambaye alikuwa kitandani na kuona mpango wake umeshakamilika baada ya kulala na Emily. Yupo wapi Fifi? Akauliza Emily. Nikikwambia huwezi kuniamini, alijibu Sheila na kuinuka kutoka kitandani kisha kama mfuata akiwa kama alivyozaliwa. Alifika na kuweka mikono yake juu ya shingo ya Emily. Utaniamini kama nikwambia mahali alipo? Yuko wapi? Akauliza Emily, na muda huo huo simu yake iliita na aliyekuwa anampigia simu alikuwa ni Fifi. Hello? Baby uko wapi? Nilitoka kidogo, kuna kitu kwa ajili ya sherehe yetu nilikuwa nimekisahau. Sawa, mimi pia nilikuwa nimetoka nje ya nchi kidogo ila nimesharudi, nadhani ukirudi tutazungumza kwa makini zaidi. Sawa, alijibu Emily na kukata simu yake. Alimtazama Sheila. Napaswa kuondoka leo, ni siku ya ndoa yangu. What? Yaani unaenda kuoana na Fifi baada ya kulala na mimi? Emily alimkamata shingo na kuanza kumnyonga akiwa anamsukumia kitandani. Usijaribu hata kusema kwamba nilikuja hapa kwa sababu itakuwa ni mwisho wa uhai wako. Alitoa nywele Emily na kutoa mkono wake kisha akatoa pesa na kumtupia pale kitandani. Kama unayapenda maisha yako basi funga domo lako. Emily aliokota koti lake na kuondoka akimwacha Sheila ambaye hakupata matokeo mazuri ya kile alichokuwa amekadiria. Alizishika zile pesa alizokuwa amepewa na kuzitupa chini kwa hasira. Upande mwingine wa simulizi, Fifi alishuka ndani ya gari lake na kukuta maandalizi ya harusi yakiendelea, kwani ukumbi ulikuwa ukipambwa. Alitazama mbele na kumwona baba yake ambaye alikuwa amesimama na fimbo anayoipenda ikiwa iko mkononi mwake, ambayo humsapoti sana kwa kuitembelea na mara nyingi huitumia kama kifaa cha kumwadhibia yeye. Mr. Kai, shikamoo. Alisalimia Fifi alipokuwa amekutana na kibao kimoja kilichomfanya akaanza kutoa damu mdomoni mwake. Usijaribu kuniletea tabia za mama yako. Nitakuwa kwa mikono yangu miwili Fifi. Haya ndani, nenda kajiandae kwa ajili ya harusi yako. Fifi alibaki akiwa anamtizama baba yake kwa hasira na alikutana na kibao kingine. Usinitizame mimi kama unavyotizama wapumbavu wenzako hao. Cindy, toa hii takataka hapa kabla sijaipasua pasua sasa hivi hapa. Alizungumza Mr. Kai na Cindy kama amemshika mkono Fifi akaondoka naye pale. Alimuingiza chumbani kwake na kumtuliza. Pole Fifi. Fifi aliangua kilio na kumkumbatia Cindy ambaye aliamini ndo mtu pekee na wa kweli kwake. Pole shogangu, pole mama. Upande mwingine wa simulizi, Muda wa harusi ulifika na ndoa baina yao ilipita salama kabisa, na sasa ulikuwa ni wakati wa sherehe baada ya kula maagano matakatifu. Emily alionekanika ni mwenye furaha sana na alikuwa akiongea na wageni mbalimbali. Uko busy sana kuongea na watu ambao hawana hadhi. Unamuona Fifi alipo? Akauliza Sinde akiwa anamnong'oneza masikioni. Fifi aligeuka na kumuona Mr. Kai akiwa anamtambulisha binti yake kwa watu matajiri na wenye hadhi. Emily aligeuka na kumuona Mr. Kai akiwa anamtambulisha binti yake kwa watu matajiri na wenye hadhi. Emily alimfuata na kwenda kumbusu. Alichekesha Fifi na kumtizama Emily. Oh, huyo ndo mkweo? Aliuliza mmoja kati ya wale watu matajiri. Ndio, anaitwa Emily Tyson. Nashukuru kufahamu, rais wa klabu maarufu cha mpira. Ndio, hujakosea kabisa, alijibu rais yule. Nategemea kukuona sasa kwenye kampuni baada ya kumuoa Fifi. Actually hapana, Fifi ndo anakwenda kuwa CEO wa kampuni yangu. Fifi? Waliuliza washirika wake baadhi ambao wapo ndani ya kampuni ya Mr. Kai kwa mshangao. Ndio, kuna tatizo Mr. Frederick? Hapana bosi, sina tatizo lolote lile, nimefurahishwa sana, yani binti mdogo lakini tayari ana uwezo wa kuwa juu yetu. Alichekesha Mr. Frederick lakini kicheko cha umbea na hakupendezwa kabisa yani. Walitazamana tu kwa baadhi ya washirika wa kampuni kwa uoga sana. Emily alikuwa amekunja ndita kweli kweli, hakuamini kama nafasi kubwa kama ile angepewa Fifi moja kwa moja. Kwa mawazo yake alijua kwamba ataambiwa asimame kwanza yeye kwa kumwelekeza Fifi, na pindi atakapokuwa tayari na anafaa katika kampuni basi ndo irudi mikononi mwa Fifi. Samahani, naenda uani kidogo, alisema Fifi na kuondoka pale. Emily alibeba kinywaji kikali na kuondoka pale akimwacha Mr. Kai na washirika wake. Akiwa pale alikuja mtu alikuwa amevalia mavazi meusi na kumtizama kwa sekunde kadhaa kisha akaelekea upande wa nyuma ya nyumba palipokuwa na kiza. Ngoja nikapunguze maji jamani, maana uzee unao. Aliondoka kistailio Mr. Kai na kuelekea kule alipomwona mtu akielekea. Hivi mzee anadhani hapa ni huko jeshini alipokuaga au? Aliuliza Mr. Frederick. Yaani kweli kampuni yenye zaidi ya bilioni 500 amwachie binti yake ambaye hana hata miaka 30 kweli? Akauliza na mwingine. Nyie tulieni, huu ndo muda wa kupiga pesa sasa. Mianya mianya itabaki wazi tu. Kazi yao ni kuunguza tu vitunguu kwa jikoni. Hawalikuwa ni washirika watatu au wanahisa watatu waliokuwa na vihisa vyao ndani ya kampuni ya Mr. Kai. Upande mwingine wa simulizi. Mpaka sasa hivi mzigo haujapokelewa, unamaanisha nini? Aboskai, jana Scorpion alikamatwa na polisi. Nini? Ndio, ila alitoshwa na mtu asiyemfahamu. Muwe Scorpion. Hatuhitaji mtu ambaye atakuja kutuchoma baadaye. Ndio boss Kai. Simba, hakikisha kwamba unafanya haraka na upesi zaidi. Ndio boss. Simba aliondoka na kumwacha Mr. Kai ambaye alikuwa akijihusisha moja kwa moja na uuzaji wa madawa ya kulevya. Na ukiachana na hilo, Mr. Kai aliwahi kuwa jenerali wa kikosi cha jeshi ambacho kilifanikiwa kukamata tani 100 za madawa ya kulevya, ila mwisho wa siku zilipotea katika mazingira yasiyofahamika na aliachishwa kazi kwa sababu yeye kama jenerali hakuwa na majibu sahihi ya wapi zimeenda tani hizo 100 za madawa ya kulevya. Tani hizo 100 za madawa ya kulevya zilipoenda huku kukiwa hakuna ushahidi wowote ule wa moja kwa moja unaomhusu yeye. Upande mwingine wa simulizi. Jenerali, umeniita? Ndio, kaa hapo kapteni. Asante. Kapteni Said aliketi na alikabidhiwa faili. Anaitwa Kai Mapinda. Alishawahi kuwa jenerali na katika kikosi chake alisifika sana kwa kuwakamata wahalifu wa madawa kulevya mara kwa mara. Lakini misheni yake ya mwisho alikamata tani 100 za madawa kulevya na zilipoteaga bila ya kuwa na ushahidi wowote ule wa kumhusisha yeye moja kwa moja au walioko chini yake. Madawa kulevya ambayo walimkamata nao Scorpion jana ni miongoni mwa zile tani 100 zilizopotea. Hivyo you have to go there na uje na ushahidi wowote ambao utaupata, kwani serikali inaamini Jenerali Kai alihusika na huo wizi wa tani 100 za madawa kulevya. And kesi ina connect pia na Scorpion. Sawa General. Babake Saidi ambaye ndo jenerali kwa sasa hivi alikuwa ametoa faili nyingine na kuweka mezani. Kitu cha pekee na cha thamani sana kwake ni binti yake Fifi Kai. Hapo unaruhusiwa kufungua zipu kwa kadri uwezavyo ili kupata ukweli. Fifi Kai akauliza Side na kuchukua lile faili akafungua, na hapa alikutana na picha mrembo aliyekuwa ameuteka moyo wake. Unaweza kumtumia huyo binti ili upate uaminifu kutoka babake. Kumbuka neno fungua zipu yako kadri utakavyo. Ndio jenerali, alijibu Side japo kwa mshangao na unyonge sana. Unaweza ukaenda. Asante. Alishukuru Side na kuinuka. Side, sijakwambia uende ukafall in love na huyu binti, hapana, nimekuruhusu kuifungua zipu yako tu.
Kumbuka hakuna mapenzi katika kazi. Ndio jenerali, nimekuelewa. Macho yako hayaonyeshi hivyo. Nilikwambia tu mimi kama babako sitakubali wewe uniletee mtoto wa msaliti wa jeshi kama mkwe wangu mimi. Ah mzee, mimi nakupenda wapi na wapi. Afungulia zipo tu. Alijibu Side kwa uchangamfu ili kuficha hofu aliyokuwa nayo mbele ya babake. Sawa, usiku mwema. Basi bwana. Sawa. Side aliingia chumbani kwake na kutizama faili la Fifi. Akili yake ilishamwambia kabisa achague moja kati ya mapenzi na kazi, kwani huwezi kuvipata vyote kwa pamoja. Alivuta simu yake na kuandika Fifi. Alitazama namna jinsi alivyokuwa ameliandika na kuweka makopakopa mbele yake. Aligusa upande wa editing na aliedit makopakopa na kuacha jina la Fifi tu pekee. Alirushia simu yake pembeni upande wa pili pamoja na lile faili kisha akaamua kulala zake. Upande mwingine wa simulizi. Usiku wa jana sitakaa usahau katika maisha yangu yote, mke wangu. Umenipa zawadi ambayo sikuwahi kupewa na mwanamke yote yule. Maneno hayo yalizungumza na Emily akiwa yuko nyuma ya Fifi huku akiwa amemkumbatia. Fifi tabasamu tu na alikuwa ameona ameokoka kutokana na kwamba Emily alikuwa Fifi alitabasamu tu na aliona ameokoka kutokana na kwamba Emily alilewa sana, kwa hiyo hata hakuelewa. Lakini hakuwa na imani kabisa, moyo wake ulikuwa unamsuta kutokana na usaliti mkubwa aliokuwa ameweza kuufanya bila kutarajia. Iliamua kubaki na silio milele kwenye maisha yake. Honeymoon twende wapi sasa? Popote tu mume wangu. Alijibu Fifi akiwa anatoa mikono ya Emily, akageuka na kumtizama. Twende Paris kama wiki moja alafu turudi, si ndio? Akauliza Emily akiwa anatoa tiketi mbili za ndege ambazo alikuwa ameshazikata kitambo sana na safari yao ilipaswa kuwa jioni ya siku hiyo. Emily, mume wangu uko serious? Emily, mume wangu uko serious? Aliuliza Fifi akiwa anapiga kelele za furaha huku akiwa anamkumbatia. Ndio, and guess what? Au acha tu surprise nyingine utakutana nazo huko huko. Niambie bana. Hapana. Hazitakuwa surprise tena. So jiandae, tunaondoka jioni. Nashukuru. Emily alimbusu na kumwambia nakupenda, kisha akawa ametoka chumbani. Fifi igizo lake la kumchekea Emily lilikuwa limeisha na alitazama tiketi mbili alizokuwa nazo mkononi. Bado nafsi yake ilikuwa inamsuta kwa alichokifanya usiku ule wa kuamkia ndoa yake. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Kai alikuwa akitazama taarifa ya habari iliyokuwa ikiongelea kupatikanika kwa mwili wa muuza madawa kulevya maarufu Scorpions alikuwa akitafutwa na serikali sehemu ya mtalo akiwa amefariki baada ya kujidunga madawa kulevya kupita kiasi pamoja na kunywa pombe kali. Alitabasamu tu na kuamini Simba ameshafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa sana. Emily alifika akasalimia na kuketi huku na yeye akiwa anatupia macho yake kwenye screen. Du. Hapo wenzake watakuwa wameshamuua huyo. Kabisa yani, na wametengeneza kesi iishe kwa kufanya utumiaji wa madawa kulevya kupita kiasi wakati akiwa amelewa. Alijibu Mr. Kai kama yeye hahusiki kwenye hilo. Ila mnapataga sana kazi kuwakamata watu kama wewe. Akauliza Emily akiwa anatambua kabisa Mr. Kai alishawahi kuwaga kiongozi wa juu jeshini. Very risky. Fifi anajua mama yake alifariki kwa kuwa alikuwa ametoroka na kwenda kwa mwanaume mwingine, lakini ni uongo. Mama yake aliuawa na wauza madawa kulevya hivi hivi na ni kwa sababu yangu mimi. Nini? Sikuhitaji Fifi anichukie mimi kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye nilibaki duniani kwa upande wake. Ndio maana nikamtengenezea mazingira amchukie mama yake marehemu kwa sababu hana uwezo wa kumfanya chochote kile kitu. Alisema hilo Mr. Kai na Emily alitikisa kichwa chake akikubaliana na akili kubwa ya Mr. Kai. Upande mwingine wa simulizi, Jenerali alikuwa akimtazama mwanae pamoja na wenzake wawili walikuwa wamefika ofisini kwake. Una chochote kile cha kusema baada ya kushindwa misheni? Jenerali, Scorpions ameuawa, tupe nafasi ya kumtafuta mmoja Scorpions kwani inaonyesha wana mtandao mkubwa sana, alisema Bobby. Jenerali, pia hatukuwa tukimtafuta Scorpions yeye tu, tulikuwa tukifuatilia swala zima la madawa kulevya. Hata kama yeye amekufa hatuwezi kufunga ile jalada kwa sababu bado madawa ya kulevya yanazungushwa tu mtaani, alisisitiza Kapteni Saidi. Unataka kusemaje kapteni? Naomba miezi michache tu kukamilisha hili swala. Miezi michache kwako ni mingapi? Miezi 5. Miezi 3 tunasitisha kuapishwa kwako kuwa sergeant hadi pale utakapokuwa umekamilisha kazi. Serikali itawapa full support kwa wewe na timu yako kwa chochote kile mtachokuwa mnakitaka. Upande mwingine wa simulizi, Fifi aliita Skora na kumshika bega Fifi ambaye alishtuka na wakati huo alikuwa jikoni akijiandalia vimae vyake. Uko sawa wewe? Akauliza Skora kumuenjoy tu. Yeah. Hapana. Na kujua wewe lipo linalokutatiza tuna ni lipi hilo?
Emily anataka twende Paris jioni ya leo, ila sijamwambia kwamba kesho napaswa kwenda kwenye kampuni kwa ajili ya utambulisho mpya wa cheo changu. Ah jamani, sasa ndo unajinamia hivi kweli? Emily ameshakata tiketi Skola. Na unafahamu baba ameshaweka maamuzi yake, nashindwa kujua nisimame wapi kwa wakati huu, kwa baba au kwa mume wangu. Vipi, unataka kwenda Paris? Skola, unajua ndoto yangu mimi kuwa huko, lakini siwezi kwenda, sitaki kuleta ugomvi baina ya baba na Emily mapema tu hivi. Wewe nenda Paris na Emily. Tena usimuage hata babako, mimi nitajitahidi jioni hapa nitamtoa nyumbani ili mpate fursa ya kuondoka. Kweli Skola? Yeah, alijibu Skola na Fifi alimsogelea akamkumbatia. Siwezi kukuacha na kuona ukichukua kampuni mbele ya macho yangu. Nitafanya kila niwezalo nimiliki kampuni mimi. Sio wewe wala Emily mtakao kukatisha ndoto zangu mimi. Maneno hayo makali na yenye kujaa chuki aliyasema Skola ndani ya moyo wake. Siwezi kumwambia yeyote ule ya kwamba nilikuwa nimelala na mwanaume nisiyemjua usiku wa kuamkia ndoa yangu. Hii ni aibu yangu na nitaenda nayo hadi kaburini mimi mwenyewe. Fifi na yeye alikula kiapo chake mwenyewe. Upande mwingine wa simulizi. Kapteni, kapteni, aliita Bobby na kumgusa Sida ambaye alikuwa ameishilia mbali kimawazo. Vipi, mbona unaota mchana mchana? I say. Alizungumza hivyo kwanza Sida kabla hajaendelea kuzungumza. Yaani naona kabisa nimepatikana, I say. Kivipi? Akauliza Bobby ambaye alikuwa amehisi anaongelea mambo ya kazi kuhusu Fifi. Au sijali kapteni, mpango wako ni mzuri kuingia kama bodyguard katika familia yake. Mimi naamini kwamba utafanikiwa. Achana na mambo ya kazi. Mimi naongelea vitu vingine kabisa hapa. Vitu gani tena? Kwani Fifi si ndio huyo mtoto wa Mr. Kai? Side alitazama kama kuna mtu karibu na wao. Unaona ile pisi ya siku ile ambayo nilikwambia kwamba mtangulie na Scorpions, mimi naenda kuifungulia zipo. Ehe, ni Fifi. Ah, na yeye anaitwa Fifi. Ngoja, umesemaje kwanza? Aliuliza Bobby kwa hamaki, na wakati huo Stella alikuwa amejificha akisikiliza maongezi yale. Fifi huyu huyu wa Mr. Kai? Akauliza kwa sauti ndogo Bobby. Na balani kwamba nampenda. Ah, kapteni bwana. Wewe na kumpenda mwanamke wapi na wapi? Bobby, niko serious. Nimechanganyikiwa juu ya yule binti eti na uwezi kabisa kuamini mimi ndo mwanaume wake wa kwanza. Kapteni, Fifi ambaye ameolewa jana asubuhi, wewe umemtoa bikira asubuhi hiyo? Nani kaolewa? Aliuliza Sida akiwa anajikuta akiwa ameinuka hadi alipokuwa ameketi kwa mshangao. Fifi, mbona habari zipo ni trending leo bwana kama kaolewa? Ana kichae? Anawezaje kulala na mimi alafu akaolewa na mwanaume mwingine? Akauliza Sida akiwa anavuta simu ya Bobby kwa nguvu. Anathubutuje mpumbavu? Kapteni aliita Stella na Saidi alifungua vifungo zaidi kwani alikuwa anahisi kama haemi kabisa. Kuna tatizo? Aliuliza kwa kuvuta huku akiwa anajifanya hajasikia chochote kile. Naenda bafuni, alizungumza Kapteni Saidi na kutoka kiwaacha. Stella alimtazama hadi alipokuwa ameshuka chini ya ngazi ya kibanda kile kilichokuwa kinapatikanika maeneo ya jeshi na aliishia kucheka tu. Alimgeukia Bobby akitabasamu na Bobby naye alimrudishia tabasamu lile feki. Upande mwingine wa simulizi. Siku tano zilipita baada ya Fifi na Emily kwenda Paris na bado hawakuwa wamerudi. Yaani siku akileta miguu yake hapa, nasema siku akileta miguu yake hapa atanitambua mimi nani. Simu ya Mr. Kai iliita na alikuwa ni Simba. Halo. Boss, kuna tatizo. Tatizo gani? Ule mzigo wa mwisho ambao tulikuwa tumeutuma Paris uliibiwa kabla ya kuwafikia wahusika. Unaongea matokonyoko gani hapa? Nimezungumza na vijana wa Paris, wanasema kwamba mzigo waliwapa kabisa wao, ila wao wanasema kwamba walipokuwa wameupokea waliibiwa, kwa hiyo wanatuhisi sisi tumecheza dili mara mbili. Sasa unasemaje mzigo umeibiwa kabla haujawafikia wakati mlishawapatia? Hebu achana nao hao. Bosi, nini bwana? Fifi yuko Paris na wanakutambua we pamoja na Fifi, umesahau? Mr. Kai alitumba macho yake na kusimama alipokuwa amekaa. Kwa nini unaniambia muda huu? Waambie vijana wako wamlinde binti yangu, yani kitu chochote kikitokea juu ya binti yangu na hapa mbele za Mungu, wewe na hao vijana wako mtaingia leba mkazae kama alivyo. Mr. Kai alikata simu na kupiga simu ya binti yake na kushangaa ikiwa inaita. Inaita, halo. Halo baba, nimeshafika nchini, tunaelekea nje ya airport hapa. Usitoke nje ya airport. Kuna nini? Akauliza Fifi akiwa anafungua mlango wa kutokea nje na ghafla tu simu yake ilikata. Aliuliza Fifi akifungua mlango wa kutokea nje na ghafla tu simu yake ilikata na kumdondoka alipokuwa ameinama kidogo kuifuata. Risasi ilimkosa yeye na moja kwa moja ikamwelekea mtumishi ambaye alikuwa yuko nyuma akisukuma mabegi yake. Alipiga kelele kama kichana kabla risasi nyingine alikuwa ameshainamishwa na ilipita tena. Alinama chini ya gari lililokuwa likishambuliwa kwa risasi na muda huo Emily alikuwa mwisho kutoka, kwani Alipitia uani. Aliposikia tu kisanga cha risasi alibaki ndani mle mle kwa airport bila hata kutoka nje tena, akijificha vizuri kabisa. Huku nje Fifi alimkumbatia mtu bila kufahamu ni nani, akiwa ameyafumba macho yake na kutetemeka kwa uoga. Haya, amka twende. Alisikia sauti ikimsemesha na alijibu hapana. Hapana, tutakaa hapa hadi tuuawe. Hapana, tutakaa hapa hadi tuuawe. Simama twende upande mwingine huko. Hapana, hapana. Alijibu Fifi tena akiwa anamkumbatia kwa nguvu. Oya wewe. Aliita Side na kumtoa uso wake uliokuwa umemlalia kifua chake. Hebu hatuko salama hapa, tunapaswa kuhamia sehemu nyingine yenye usalama zaidi. Siende mahali. Alijibu Fifi na kurudi kifuani huku akimvuta Side karibu yake zaidi kwa kumkumbatia. Kapteni, kuna watu wengine ambao wanapiga risasi, sio Stella huyo. Nini? Akauliza Side ambaye walikuwa na mpango wa kuingia katika maisha ya Fifi, lakini kwanza alikuwa anataka kumwamini, hivyo alipanga mpango wa Stella na Bobby wajifanye kwamba wanamshambulia ili yeye aingilie kati na kumwokoa, kisha awe ni shujaa kwake na kwa babake. Saidi alitoa kichwa kuchungulia na akarudishwa kwa risasi. Fifi, tunapaswa kuondoka hapa, hili gari lina matobo matobo sana, haliwezi kutustiri zaidi. Kati ya kitu ambacho Fifi hakutaka kukisikia ni kuambiwa kwamba aondoke pale. Aliamini pale ndo salama. Sidi alimtoa na kumtizama usoni. Unaniamini mimi si ndio? Ndio, hapana sijui. Alijibu majibu yote tena kwa pamoja na mfululizo. Tunapaswa kwenda pale kwenye ile gari pale, alafu kwa mbele pale kuna kichochoro. Tukipita kwenye kichochoro tunakuwa tumefika polisi. Pale polisi wana bunduki nyingi sana, watatulinda tu sawa. Polisi wana bunduki nyingi? Akauliza Fifi machozi yakiwa yanamtoka. Nyingi sana. Haya twende basi kwa pale. Haya nishike mkono usiniache. Akasema Fifi na Saidi akawa ameushika mkono wa Fifi, na wakati huo risasi zilikoma kwa muda kidogo. Tumeshafahamu walipo. We toka ili naye atoke tumalize. Saidi alipokea taarifa hiyo kutoka kwa Bobby. Okay, alijibu Fifi akiinuka pamoja na Fifi akiwa anakimbia naye upande mwingine. Walipofika katikati ya safari yao ambayo haikuchukua hata hatua tatu, mlio wa risasi ulisikika na Fifi aliochia mkono wa Saidi na kurudi alipokuwa ametoka kelele mfululizo na mbio za ajabu. Huku nako mhusika alitunguliwa na kubaki mmoja. Sasa Fifi na Saidi walitengana, kila mmoja akiwa amejificha kwenye gari lake. Njoo nichukue, aliomba Fifi akitaka afuatwe, huku akinyoosha mkono wake na risasi ilipita pembeni yake. Mungu wangu, alipiga kelele Fifi na kukaa chini huku akiwa anaziba masikio yake na akawa anamtizama Saidi kwa sura ya kulia. Imekuwaje? Nadhani kuna mwingine zaidi, ngoja niendelee kumtafuta, alisema Bobby na kumpigia simu Stella. Uko wapi? Kuna mtu mwingine zaidi. Nimeshamuona alipo. Mwambie Fifi atoke kama chambo ili nimalizane naye hapa. Sawa, alijibu Bobby na kuita captain. Nimewasikia, alijibu Captain Saidi, na pale alipo Stella tayari jambazi alikuwa amesha mlima risasi ya kichwa, na yeye ndiye ambaye alikuwa ameshika bunduki ya jambazi huku akiwa amemtarget Fifi. Aha. Hauwezi kumchukua mwanaume wangu toka tu na iwe ndo mwisho wa maisha yako, mpumbavu wewe. Stella alikoki vizuri silaha yake iliyokuwa mkononi mwake na kuweka target akiwa anamsubiria Fifi tu ainuke na amalizane naye. Saidi alitoka alipo na kumfuata Fifi. Tafadhali usiniache hapa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho ya Fifi kabla ya kuzimia. Wakati huo nao Mr. Kai alikuwa yuko mbio mbio na gari lake kuikaribia airport huku akiwa anaweka silaha yake vizuri na kuongeza spidi kwenye gari. Saidi alimbeba Fifi juu juu na kukimbia naye upande wa pili. Stella alikosa target yake vizuri na aliamua kushambulia lile gari kwa makusudi kabisa. Captain, umemziba Fifi ndio maana mdunguaji hajapata shabaha nzuri, hivyo hajajitokeza. Mimi siwezi kuriski maisha yake bana. Achana naye, tutampata siku nyingine. Captain, ni sasa hivi umlinde mwanamke wako unayempenda au umwache muuaji aende kisha ajipange tena? Said alimtizama Fifi na kufikiria kauli ya Stella. Wakati huo Bobby alikuwa akihangaika ajue muuaji yuko wapi, kwani yeye alikuwa hajamuona. Alijibu Said na kusema, naelekea upande wa magharibi, navuka barabara kabisa. Atakuwa ameshafariki kapteni. Unanifahamu waga sikosei shabaha yangu mimi. Alizungumza Stella na kutabasamu, na Saidi alitoka kweli na huku akiwa amembeba Fifi na amemweka kichwa chake katika upande wake wa bega la kushoto. Stella akiwa anapima shabaha, Bobby aliweza kumuona na kufuatilia inaelekea wapi, ila alishangaa alipoona kwamba inamuelekea Fifi. Kapteni, aliita Bobby. Kapteni, aliita Bobby kwa nguvu, na Saidi alishakuwa na mahesabu yake. Aligeuka nyuma kwa sekunde za kuhesabu na risasi ile ilipiga sehemu yake ya bega kwa juu, sehemu ambayo alikuwa ameweka kichwa cha Fifi, na alijua kabisa gaidi atalenga pale pale kwenye kichwa cha Fifi. Alisema Stella kushinda kutimiza lengo lake. Captain down, alimwambia hilo Side, na alipokuwa ameinama alikosokoso na risasi kutoka kwa Mr. Kai aliyekuwa amemuona. Kwani aliona hadi tukio la Saidi kupigwa risasi kwa kumkinga binti yake. Stella aliondoka pale kwa haraka haraka sana. Uko sawa kapteni? Akauliza Bobby. Ondokeni hapa, huyu mzee kashafika hapa, alimwambia hilo Bobby. Mr. Kai alifika akiwa na walinzi wawili wa binti yake wa private waliomzunguka Fifi na Saidi kwa kuwazunguka. Saidi alimshusha Fifi chini huku akiwa anatoa kifaa chake kilichopo masikioni na kukikanyaga kupoteza ushahidi kabisa. Hakikisheni mnawapata hao wapuzi wote sasa hivi, alitoa amri Mr. Kai na kumwambia Saidi wawahi hospitali. Saidi alimbeba Fifi na kumkimbiza kwenye gari la Mr. Kai. Fifi aliita Side huku akiwa anamgusagusa na kumkagua kama yuko sawa. Mr. Kai aliweka kioo vizuri ili atizame jambo gani lilikuwa linaendelea nyuma ya gari lake. Fifi aliita zaidi na kumgusagusa usoni. Una maji hapo? Aliuliza Mr. Kai, na Mr. Kai alitoa kopo la maji na kumpatia. Saidi alifungua na kuanza kumnyunyizia usoni. Fifi, Fifi alimuita tena na Fifi alianza kufumbua macho yake taratibu. Fifi alimuita tena na alitabasamu baada ya kumuona Fifi akimtizama. Mungu wangu. Alikurupuka Fifi akimkalia na kumkumbatia barabara huku akiwa anamtonesha hadi kidonda chake cha risasi begani. Naogopa, naogopa, naogopa mimi. Usijali, uko salama sasa hivi. Tupo kwenye gari, alijibu Saidi, na Fifi alimkumbatia zaidi huku akianza kulia. Unalia nini sasa? Nyamaza, alisema Saidi huku anacheka na kumtazama Fifi. Mimi ningekufa mimi ujue. Nyamaza sasa. Si unaona kwamba hujafa? Mimi naogopa bado, mimi nasikia marisasi, alijibu Fifi na kufuta machozi yake, na hapo ndipo alipoona damu kwenye bega la Saidi. Ume. Alinisasi kidogo tu, niko sawa. No, you are not fine. Damu zinakutoka hivi. Ndio maana nawaisha hospitali na babako. Babangu? Akauliza Fifi, na Saidi alimuonyesha ya kwamba mbele kwa dereva kule. Fifi aligeuka na kumwona baba yake aliyekuwa amejitizama staili aliyokuwa amemkalia Side na kuitizama mikono ya Side ambayo ilikuwa imeshika makalio yake. Alijitoa haraka haraka na kumpiga kibao. Unanishikaje shikaje hivyo? Mimi ni mke wa mtu eti. Mr. Kai aliguna tu na kuendelea zake kuendesha gari. Msikilizaji, huu ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi yetu Madam CEO, yani binti mkurugenzi, iliyoandikwa na Bibi Salma Rashid Ramadhani. Kama kawaida, bibi huyu bwana simulizi zake lazima ucheke. Yaani usipocheka basi una mbavu. Ala. Basi tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Ni kwamba huyu mtaalamu wa kuitwa Captain Side kama Side ameingia ndani ya familia ya Mr. Kai kwa staili kama hiyo. Ilikuwa ni mpango wa kuweza kuingia katika familia yake kwamba waigize shambulio kisha wamuokoe, alafu akishamuokoa ndo kwamba azame ndani. Sasa Stella baada ya kutaka kumuua Fifi akajikuta kwamba anamsindikiza vizuri zaidi Side kwenye familia ya Mr. Kai. Kwa sababu kama sio Stella kumpiga risasi bwana Side, asingepelekwa hospitali na babake na huyo binti wa kuitwa Mr. Kai. Kwa kama anampeleka hospitali, maana atakuwa anamwangalia mpaka atakapopona, mpaka anapona maana atakuwa kashatengeneza undugu na ukaribu ambao itakuwa ni familia. Kilichoendelea basi usikose katika sehemu ya pili, mimi nitakuwepo hapo kukujuza kilichoendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Salma Rashid Ramadhani, S Mix Up, Simulizi Mix, WhatsApp channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu kwa burudani zaidi. Mpaka wakati ujao, bye bye. Nakukaribisha msikilizaji wangu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Madam CEO na Side kama Side. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ni pale ambapo Side, mtaalamu Saidi Captain, alikuwa amefanikiwa kumwokoa Fifi kutoka mikononi mwa mchongo waliokuwa wameutengeneza wao yeye na watu wake. Lakini hata hivyo ni kwamba Stella alikuwa anataka kummaliza Fifi kweli, lakini hata hivyo risasi ikawa imempata mtaalamu Side Captain akiwa anajaribu kumzuia Fifi kukutwa na risasi. Fifi alikuwa amezimia na baadaye akawa anamuita Fifi. Alimuita tena na alitabasamu baada ya kumuona Fifi akiwa anamtizama. Mungu wangu. Alikurupuka Fifi akiwa anamkalia na kumkumbatia barabara, huku akiwa anamtonesha hadi kidonda chake cha risasi begani. Naogopa, naogopa, naogopa mimi. Usijali, uko salama sasa hivi. Tuko kwenye gari, alijibu Captain Saidi, na Fifi alimkumbatia zaidi huku akianza kulia. Unalia nini sasa? Nyamaza, alisema Saidi huku anacheka na kumtizama Fifi. Mimi ningekufa mimi ujue. Nyamaza sasa, si unaona kabisa kwamba hujafa? Mimi naogopa bado nasikia marisasi, alijibu Fifi na kufuta machozi yake, na hapo ndipo alipoona damu kwenye bega la Saidi. Ume. Risasi kidogo tu hapa, lakini niko sawa. No, you are not fine. Damu zinakutoka. Ndio maana nawaishwa hospitali na babako. Babangu? Akauliza Fifi, na Saidi kama amemuonyeshea ya kuwa mbele kwa dereva kule. Fifi aligeuka na kumwona babake, akajitazama style kama amemkalia Side, na alitazama mikono ya Side ilivyokuwa imeshika makalio yake. Alijitoa haraka haraka na kumpiga kibao Side. Unanishikaje shikaje hivyo? Mimi ni mke wa mtu eti. Mr. Kai aliguna tu na kuendelea zake kuendesha gari. Kilichoendelea msikilizaji, basi twende pamoja katika sehemu ya pili ya Madam CEO na Side kama Side, Side akiwa ni Saidi Captain. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, Oendalikta kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia simulizi hii.
Android application SMix app, WhatsApp 0677062012. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Madam CEO na Side kama Side. Unaambiwa Side alifikishwa ndani ya hospitali na kuanza kupewa matibabu huku Fifi akiwa chumba kingine cha ukaguzi wa afya yake. Mpaka muda huo Emily hakuwa amefika kabisa katika hospitali. Upande mwingine wa simulizi, kwa nini ulikuwa unataka kumuua Fifi? Akauliza Bobby akimsukuma Stella. Stella alimtizama kwa kushtuka kisha akamevunga na kukaza. Kwa sababu ameingilia mahusiano yangu na Saidi. Siwezi kabisa mimi kuacha ile jambo lipita tu hivi hivi. Kitu pekee ninachotambua ni kwamba wewe na kapteni hamna mahusiano isipokuwa mnafanya kwa kujifurahisha tu, na kapteni amekuambia hivyo mara nyingi sana Stella. Wewe ndio unaona kama anajifurahisha, ila kama siwezi kuwa na Saidi basi hakuna mwanamke yote atakayekuwa naye hapa duniani. Saidi hakupendi wewe na unalijua hilo. Basi na asimpende mwanamke mwingine yote yule. Umekuwaje wewe lakini? Akauliza Bobby akiwa anamshangaa Stella. Sasa nakwambia nalinyamazia ili kwa kuwa Fifi hajazulika. Sasa nakwambia nalinyamazia ili kwa kuwa Fifi hajazulika. Tizama mienendo yako, kwa sababu ukitoa hatua yako, hatua yangu itakuwa ndio inayofuatia nyuma yako. Na kama mapenzi yako ni bora kuliko kazi yako, basi endelea na hichi ambacho unachokifanya. Unanitishia mimi? Akauliza Stella akiwa anamsogelea Bobby. Sawa. Fanya tena ulichokifanya leo kwa mara nyingine tena, kisha utatambua na kutishia uniko serious. Bobby aliondoka na kumwacha Stella ambaye alikuwa akihema kwa uoga. Upande mwingine wa simulizi. Anaitwa nani? Aliuliza Mr. Kai. Sijui mimi, alijibu Fifi na kumtizama baba yake akiwa amekaza macho yake. Kondo mpenzi wako si ndio? Baba, nimesema simjui mimi. Akaropoka Fifi tena kwa sauti kubwa, na ndivyo alivyokuwa anafanyaga siku zote akiwa anazungumza na uongo, basi waga anatumia sauti kubwa na ya ukali. Ndio mwanaume uliyelala naye siku ya ndoa yako eh? Ni mwongo, sijalala naye mimi. Ananisingizia kabisa, muulize hata Emily kama hajanitoa usichana wangu yeye. Mke wangu, aliingia Emily muda huo na kwenda kumkumbatia akilia kwa kujifanya aliogopa sana. Alikuwa akimtafuta na alipokuwa ametaka kwenda nje alizuiliwa na walinzi na kuambiwa nje ni hatari. Fifi alikumbatiwa na alimtizama babake aliyekuwa akimtizama kwa macho ya udadisi. Alikwepesha macho yake na kuangalia kwingine. Mr. Kai alitoka na kuacha. Uko sawa? Alimuuliza Side aliyemkuta akiwa anafungua kidonda chake. Fifi yuko sawa? Yuko sawa. Yuko na mume wake pia, alijibu Mr. Kai na kumtizama Saidi usoni ambaye uso wake ulibadilika baada ya kupewa jibu lile. Alikuwa wapi muda wote huo ndo kujifanya kwamba anakuja sasa hivi? Alimuuliza Mr. Kai. Oh, mke wangu, nilikuwa na kutafuta askari wakanishika barabarani, ni balaa tupu. Saidi alimaliza kufungwa kidonda chake na alikuwa amevaa shati lake. Nadhani mimi naenda, niko sawa. Aliinuka na nesa akamrudisha kukaa. Bado uko sawa. Daktari ndo anapaswa kusema kwamba uko sawa. Sio risasi ya kwanza bwana kwenye mwili wangu. Nitakunywa dawa za maumivu na nitakuwa sawa tu, alijibu Saidi akiwa anachukua simu yake. Atalipa huyu. Akaondoka akiwa amekasirika kabisa na kupita chumba alichopo ndani Emily na Fifi bila hata kukitizama. Mr. Kai alimtizama tu na kucheka. Amesahau wallet yake, alizungumza nesi akiwa anamkabidhi Mr. Kai ile wallet. Mr. Kai alipokea na kufungua. Hapo alitoa kitambulisho na kukuta kimeandikwa Saidi Idi Ramadhani. Kilikuwa kitambulisho feki cha yeye kuwa ni mlinzi katika kampuni moja maarufu ambayo inaaminika kutoa walinzi madhubuti sana wa private. Alikuwa wapi huyu mpaka nikamuongezesha binti yangu kwa taila hili? Ajiambia mwenyewe hilo Mr. Kai, na Saidi alikuja kuchukuliwa na Bobby. Hebu subiri kwanza, una haraka gani wewe? Kuna mtu ambaye unamsubiria? Aliuliza Bobby. Wewe nishakwambia subiri. Sawa kapteni, alijibu Bobby na kutulia akimtizama Saidi ambaye alikuwa akitizama mlango wa kutokea hospitali. Kuna kitu ambacho umesahau nyuma? Akauliza Emily baada ya kuona hatua za kivivu za Fifi na kugeuka geuka kwake nyuma. Hapana, kwa nini? Tumesharuhusiwa kwenda nyumbani, lakini unapiga hatua za taratibu sana kama vile unataka kubaki hapa wakati najua hupendi hospitali wewe. Hapana, sisikii tu vizuri ndio maana siwezi kutembea haraka haraka. Alidanganya Fifi na Mr. Kai alikuwa amempita tu na kutangulia zake mbele. Ngoja basi nikubebe. Emily alinama na kumbeba. Hapana, nishushe tu hapa ni mbele za watu. Usijali kwa sababu wewe ni mke wangu. Hapana, nishushe. Tulia mke wangu, utadondoka chini eti. Fifi alimshika vyema Emily na kutabasamu huku macho yake yakiwa yako nyuma kutizama kama atabahatika kumuona Side tena. Side aliweza kuwaona na alimtizama kwa hasira sana. Hivi mwanamke ananichukuliaje mimi? Aliuliza Side akiwa anataka kushuka na Bobby naye akamshika mkono.
Kapteni, embu kuwa serious basi. Kapteni, embu kuwa serious basi. Huyu ni mke wa mtu alafu wewe ndio ambaye uliingilia mahusiano ya huyo mwanaume. Acha kujiona kama una haki juu yake kwa kuwa tulipokonya haki ya mume wake kuwa mwanaume wa kwanza. And kumbuka tuko ndani ya mission, usitake kuweka maisha ya Fifi hatarini kama kweli unampenda. Alishauri Bobby na Side akaona kabisa kwamba anachomshauri kilikuwa kina maana. Alifunga mlango kwa nguvu na kumwambia twende. Upande mwingine wa simulizi, kesho tunaenda ofisini. Kama nilivyokuwa nimekuahidi, baada tu ya ndoa yako utaenda kuwa CEO wa kampuni, ndivyo ambavyo inavyoenda kuwa, ila Emily na yeye atakuwa ni msaidizi wako. Kwa hiyo mambo mengi utajifunza kwake, kwani yeye yuko ofisini muda mrefu sana kuliko wewe. Sawa, alijibu Fifi, na Emily hakupendezwa kabisa na swala la Fifi kuwa juu yake wakati yeye yupo kazini pale kwa miaka mingi kuliko yeye. Fifi, utabaki, kuna mambo kadhaa hivi nataka kujadili na wewe kuhusu kesho. Emily, unaweza kutangulia kutoka. Sawa. Emily alitangulia kuondoka na akamwacha Fifi pamoja na babake ndani ya ofisi ndogo iliyopo katika jumba lile la kifahari la Mr. Kai. Upande mwingine wa simulizi, Sida aliingia ndani ya nyumba yake ambayo ilikuwa simple tu, ina vyumba viwili, kimoja master, kimoja cha kawaida na chenye choo nje. Sehemu ya jiko, sebuleni pamoja na dining, huku kulikuwa na kibaraza cha mbele na kibaraza cha nyuma kukiwa na vifaa vyake vichache vya mazoezi. Alimkuta Stella sebuleni kwake. Umeingiaje huko? Umesahau kwamba na ufunguo baby? Aliuliza Stella akiwa anainuka na kutaka kwenda kumshika. Uko wapi huo ufunguo? Akauliza Saidi, na Stella alimbusu kisha akawa ameinama na kuchukua pochi yake akautoa na kumuonyesha. Saidi akauchukua na kumwambia, nisikuone tena hapa kwangu bila ruhusa yangu, na hii ni amri. Alienda kufungua mlango na Stella alimuona Saidi akiwa amekasirika kweli kweli na hajawahi kabisa kumuonaga kwenye hali kama hiyo hata kidogo. Kuna chochote kile Bobby ambacho amekwambia? Toka nje. Alisema Saidi na kumkazia macho Stella aliyekuwa ameondoka. Aliufunga mlango kwa nguvu na kutupia ufunguo wake kwenye kochi. Alikuwa kwenye friji lake na kutoa maji ya baridi kisha akawa ameyabugia haraka haraka. Upande mwingine wa simulizi, utamrudishia wallet yake. Wallet ya nani? Akauliza Fifi akiwa anachukua wallet iliyopo mezani na kuifungua kama ametoa kitambulisho na aliona picha ya Saidi. Alimtazama babake na kurudisha wallet ile pale mezani. Mimi simjui. Nitaichoma moto mimi. Sitaki mavitu ya watu ofisini kwangu. Hata mimi sitaki, alijibu Fifi. Auntie aliita Mr. Kai na Fifi aliwahi akamwambia, nitamrudishia mwenyewe. Na vyema usikamatwe wakati unafanya huo upuuzi wako nje ya ndoa. Ba, sitaki unijibu, alisema Mr. Kai na kuinuka kutoka kwenye kiti chake akiondoka na kumwacha Fifi ndani ya ofisi. Huko baba anajua kama mwanae anachepuka eti. Baba wengine bwana wa mwendo kasi hawa. Fifi alitazama wallet iliyokuwa amepewa babake na kuifungua tena kwa mara nyingine, akatoa kitambulisho cha Saidi na kukitazama. Upande mwingine wa simulizi, Kapteni uko sawa? Akauliza Bobby, na Saidi alifyonza tu na kutembea taratibu kurudi zake ndani kwake. Umefuata nini huku? Akauliza Saidi. Haukuwa sawa nilipokuwa nimekutoa hospitali nikasema kwamba nije jioni nikuone. Niko fresh tu, alijibu Saidi. Ila bado huonekani hivyo. Hebu niache bwana, alisema Saidi na kujitupia kwenye sofa. Umekula chochote kile au nikupikie? Bobby, hebu acha kuigiza kama mwanamke mbele yangu. Hivi Stella alikuja hapa? Kwa nini unauliza? Usimruhusu aje hapa tena kwa ushauri tu wa ziada. Usilale na yule mwanamke kwa mara nyingine tena. Vipi na wewe umeshajipigia au? Alihoji Side aliyekuwa hana wasiwasi kabisa yani. Niko serious na ile captain, namaanisha. Said alimtizama Bobby kwa muda na kumjibu, sawa, nimekuelewa. Na ulifanyia kazi pia. Kuna nini kwani? Akahoji Side na Bobby akaelekea jikoni. Naangalia kitu chepesi hapa cha kupikia hapa. Ah, mimi sijisikii kula mdogo wangu. Hautakula tu. Hauko poa, unapaswa kula hata kama ni kwa kujilazimisha tu. Upande mwingine wa simulizi, Emily alimuona Sheila ambaye alikuwa anakuja katika nyumba aliyokuwa anaishi yeye. Aligeuka nyuma na kutizama kama kuna watu karibu kisha akamfuata. Umefuata nini hapa? Hupokee simu zangu baby. Alijizungumzisha Sheila huku akiwa anataka kuweka mikono yake kwenye mabega ya Emily aliyokuwa ameidaka juu kwa juu. Umefuata nini huku na kuuliza? Emily, upokee simu zangu wala kujibu message zangu. Tena ulienda huko nchi za nje bila hata kunipa taarifa mpenzi wako. Sheila, hebu naomba usijitoe ufahamu. Nilikwambia kabisa kwamba hakutakuwa na mahusiano yote baina yetu si wawili. Na nadhani namfahamu babake, sidhani kabisa kama eti unataka aligundua ile swala. Mimi siogopi chochote kile kuhusu huyo mzee. Wewe ndio ambaye unapaswa kumuogopa kwa sababu sina cha kupoteza. And by the way, nikikupigia tena simu sipopokea, picha zetu wawili tukiwa kitandani zitamfikia Mr. Kai wa kwanza. Emily alimkwida kwa Sheila. Wewe usitake kucheza na mimi. Usijaribu nakwambia.
Ufahamu nimepitia njia yenye vikwazo kiasi gani hadi mimi kuwa hapa. Usizani kwamba ilikuwa rahisi kutengeneza hichi ambacho nilicho nacho leo. Emily aliomba Sheila aachiwe huku akiwa anapiga piga mikono ya Emily iliyokuwa imeng'ang'ania shingo yake. Emily alimwachia na kumpa onyo. Sasa ropoka ropoka halafu uone kitu nitakachokuja kukufanya mshenzi wewe. Sheila alianza kukohoa mfululizo huku akiwa anajishika koni mwake. Haya, ondoka hapa. Sheila aliita Fifi akitokea nyuma na Emily aligeuka nyuma kwa wasiwasi. Fifi, mke wangu, mbona umetoka nje? Sheila, unafanya nini nje? Karibu ndani. Hamna, nilikuwa nimekuja tu kumuona bosi Emily hapa, nimeshamalizana naye, mimi naondoka sasa. Ina maana hujasikia kilichonipata leo? Akauliza Fifi. Yes, unaendeleaje kwanza? Mbona kama vile hauko comfortable, kuna tatizo? Hapana, kuna project ambayo nimempatia napaswa kuwa tayari leo kabla ya jua kuzama, ndo maana ana haraka haraka kidogo mke wangu. Wewe ungemwacha tu aende. Ndio, mimi niache tu niende. Alisema naye Sheila kisha kaondoka. Ana nini huyo? Mbona leo amebadilika sana? Au kuna kitu ambacho umemtishia? Au unamaanisha nini? Sina nilichomfanya mimi. Alafu mke wangu Fifi, dokta amesema kwamba unapaswa kupumzika zaidi kutokana na mshtuko ulioupata. Unafanya nini tena nje? Hebu nenda ndani ukapumzike. Sawa, alijibu Fifi akirudishwa ndani na Emily, lakini bado alikuwa na vijimaswali fulani hivi kichwani mwake. Juu kabisa ya jengo lile la kifahari alikuwa amesimama Cindy, na yeye aliona mambo yale yote jinsi yalivyokuwa yanatokea. Mimi sio mpuzi kama Fifi. Nitakuonyeshia rangi yangu halisi. Sihitaji mtu mwingine aingie katika hili. Upande mwingine wa simulizi yetu, Saidi alikuwa akijishauri ampigie simu Fifi au aache. Mwisho aliamua kumpigia tu. Wakati huo Fifi alikuwa anajiandaa kulala kwa kujipaka mafuta yake usoni. Alitazama namba ile ilikuwa ni ngeni na alipokea. Hello, Jaro, mambo? Poa, alijibu Fifi huku anasikilizia ni sauti ya nani. Unaendeleaje? Naendelea vizuri na namshukuru Mungu. Haya bwana, hata mimi mwenyewe ni mzima japo hujataka kujua hali yangu. Saidi aliita Fifi akiwa anainuka alipokuwa amekaa kwa mshtuko mkubwa sana. Ya, ndio. Fifi alitazama mlango wa kuingilia na kukimbilia chooni ambako alijifungia. Umepata wapi namba zangu? Kwani wewe umelipata wapi jina langu? Akauliza Saidi. Unataka nini kwanza? Kwa nini umenipigia simu usiku? Usitaki kuniambia kwamba siruhusi kukupigia simu mida hii kwa kuwa tu wewe ni mke wa mtu? Akumbuka natambua kabisa mimi ni mke wa mtu eh. Sasa umenipigia simu ya nini? Na kama wewe ni mke wa mtu basi mimi ndo mume wako. Usisahau kama mimi ndiye niliyeku. Hebu nyamaza, maana ni kama vile ulinibaka mimi, nilikuwa nimelewa, wewe ndo ambaye ulikuwa mzima. Mzima wa nini? Hata mimi nililewa. Ila haijalishi, nimekupigia simu kukukumbusha tu ya kwamba mimi ndo mwanaume wako wa kwanza na nitakuwa mwanaume wako wa mwisho. Siwezi kushare mwanamke na mtu mshamba mshamba mimi. He, wewe una kichaa nini? Tena usije kabisa ukanipigia simu siku nyingine wewe. Fifi alikata na kublock namba kabisa. Ghafla mlango unagongwa na alishtuka sana. Mke wangu uko ndani? Akauliza Emily akiwa anagonga mlango wa uani. Ndio, nakuja. Alijibu Fifi na kurusha pumzi yake akajitengeneza vyema pajama lake la kulalia na kutoka uani. Uko sawa? Ya, ndio, tumbo linanivuruga tu kidogo. Oh, pole sana. Haya, njoo basi tulale. Alisema Emily na kutangulia kitandani. No, wewe lala tu, mimi naelekea jikoni hapo kupasha maji kidogo ili ninywe. Sawa. Alijibu Emily na kujifunika na shuka. Fifi akatoka nje. Hapo alikuwa amesikia simu ya sebuleni ikiwa inaita. Akaenda kupokea kwani alikuwa yupo karibu nayo. Auntie, nichemshie maji kidogo ya kunywa. Sawa, alijibiwa na auntie na alizungumza na simu. Hello? Unaona ni block mimi? Saidi, Saidi. Aliita Fifi kwa sauti ya chini sana. Yaani ukikata hii simu nampigia babako moja kwa moja ili ujue mimi ni kichaa kiasi gani. Kwa nini unataka nini sasa? Ni unblock haraka sana. Tena sasa hivi. Haya sawa. Ila huu ni usiku Saidi, siwezi kuongea na simu tafadhali. Sawa, nitakupigia kesho asubuhi. Na vyema utoe block au simu inayofuata hapo utaletewa na babako, usinipime. Alisema Side kama Side na kukata simu yake. Huyo ndo Side kama Side. Haya Side. Mungu wangu, huyu mwanaume ana akili timamu kweli? Fifi, umejiingiza wapi wewe? Alijiuliza mwenyewe na anti alimletea maji ya moto aliyokuwa ameagiza. Upande wa pili wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Fifi aliamshwa na simu yake ambayo ilikuwa ikiita. Fifi alijitoa kifuani kwa Emily alipokuwa amejilaza na kupapasa, akachukua simu yake na kutazama nani kapiga. Akatoa macho kweli kweli kwa presha na kumtizama Emily ambaye alikuwa bado yuko usingizini. Alikimbilia bafuni haraka haraka na akafunga mlango na kuipokea. Hello? Kwa nini umechelewa kupokea simu yangu?
Kwa nini unanipigia simu asubuhi asubuhi hivi hivi juu kama mimi nimeolewa? Kuolewa ni kosa lako ambalo nataka nirekebishe. Saidi, tafadhali usinivunjie ndoa yangu. Embu acha ukichaa, wewe ndoa gani hapo? Yaani wewe na huyo mshamba mwenzio hamna ndoa hapo. Saidi, naongea nikimaanisha nataka uniheshimu na uheshimu ndoa yangu. Ungetaka nikuheshimu basi usingenivunjia heshima mimi. Yaani unasubirije kulala na mimi usiku kucha alafu asubuhi unaenda kuolewa wewe, eh? Fifi mke wangu, aliita Emily akiwa anajaribu kufungua mlango. Usinipigie tena simu kwa sababu nitakuonyesha upande ambao hautapendezwa nao wewe. Alimchimba biti Fifi na kukata simu yake. Aliweka flight mode na kuificha simu yake, akaflash choo na kwenda kufungua mlango. Good morning, alisalimia Emily akiwa anatabasamu. Good morning babe, alijibu Fifi akiwa anajichekesha. Mbona ulifunga mlango? Ah, nilikuwa natumia choo, alijibu Fifi na kumpa ruhusa ya kuingia washroom. Kwa nini tusingie wote? Akauliza Emily akiwa anamvuta Fifi. No, wewe tangulia, tunataka nikamwambie auntie kipi cha kupika kisha narudi. Okay, alijibu Emily na kumbusu kisha kama ameingia washroom. Ataiona kweli? Alibaki anajiuliza Fifi kama Emily ataweza kuiona simu yake. Hapana, hawezi kuiona. Au nikaichukue. Lakini nitamwambia nimewekaje huko. Upande mwingine wa simulizi. Amenikatia simu mimi. Hivi ananijua mimi kweli huyu? Kapteni anaenda wapi? Akauliza Bobby kama amefika asubuhi asubuhi. Nimempigia simu jana usiku, akakata na kuweka block kabisa. Nikampigia kwa simu ya mezani na kumwambia asubuhi nitamtafuta. Nimeamka zangu saa 12 hapa nampigia simu amenikatia na kuizima kabisa. Sasa namfuata huko huko. We kapteni, unajisikia kweli? Akauliza Bobby. Yule ni mke wa mtu kapteni. Ameshaolewa yule. Kwa nini alale na mimi alafu asubuhi yake akaolewa? Yaani amenichezea usiku kucha, asubuhi anaenda kuolewa. Inaingia akilini kweli? Inaingia akilini hiyo? Du, I say kapteni, hivi wewe umechezea wangapi ndugu yangu? Wanawake wote uliolala nao wakisema kwamba wakudai ndoa wewe si zaidi ya 50 hapo. Hebu acha bana. Haijalishi, cha muhimu ni kwamba amelala na mimi. Na katika wote sa mimi ndo nataka kumuoa yeye. Kapteni. Hivi mission utaiweza kweli wewe ukijiangalia unavyojiangalia hapo? Saida akamtizama Bobby na aliona kabisa ameongea jambo la maana kabisa. Kama ataendelea kuwa hivyo basi hakuna kitu chochote ambacho anaweza kufanya na kufanikisha. Na nakukumbusha tu kama Fifi ndo ambaye atakuwa ni kikwazo cha wewe kuto kukamilisha kazi uliopewa, basi unafahamu vizuri kitu gani ambacho kitamtokea Fifi. Kwamba unanitisha mimi, si ndio? Asikutishi nakwambia. Na hata kilichomtokea jana ni kwa sababu yako wewe. Nini? Chunguza na utajua wewe ndo sababu ya alimanusura achungulie kaburi lake. Naingia ndani kukupikia chochote kile ule, maana nilihisi tu utakuwa umepata shida asubuhi. Pia nimehamia hapa kwa siku kadhaa, kisha kaa sawa hivi nitarudi kwangu. Bobby alimpita na kuingia ndani. Japo Said alikuwa ameanza kufikiria namna ambavyo Stella alikuwa akimpa maelekezo ya amtoe Fifi kama chambo. Nitamuua huyu binti. Alipanda gari lake na hakwenda kwa Fifi bali kwa Stella. Stella alipomwona alitabasamu, kwani alikuwa yuko nje akifanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya mwili wake. Nilijua tu, yani huwezi kabisa juu yangu, hatimaye akili zako zimekurudi sasa. Alijisifia na kuanza kutabasamu. Kapteni, hatimaye umerudi kwenye fahamu zako sasa eh? Nilijua tu umeshalala na wanawake kibao, lakini bado ulirudi kwangu tu. Hata huyo Fifi mwenyewe nilijua tu havina muda. Alijibebisha na kuweka mikono yake juu ya mabega ya Saidi kisha akambusu. Kwa hiyo ndo maana ulitaka kumuua Fifi ili akili zangu zirudi haraka, si ndio? Stella alitoa mikono yake kwenye mabega ya Saidi. Unamaanisha nini? Leo nimekuja na mdomo. Lakini ukijaribu kwa siku nyingine sitakuja kama nilivyokuja leo, trust me. Saidi aligeuka na kuondoka huku akiwa anamwacha Stella ambaye alibaki akihema mfululizo. Upande mwingine wa simulizi. Na huyu atakuwa CEO wetu mpya. Kuna yote mwenye chochote? Akauliza Mr. Kai na hakuna aliyekuwa amejibu lile swali. Ukimya unaonyesha kwamba jibu ni hapana, hakuna mwenye jambo. Baada ya kumaliza kikao hichi kifupi cha utambulisho wa CEO, naomba tumpe ushirikiano na yeyote atakayekuwa amemkwamisha. Itakuwa ni vyema kama ukistep out kabla sija kukutoa wewe. Alichimba biti Mr. Kai na wote walikuwa kwa kimya tu. Dhana mmeruhusiwa kuondoka. Walinuka wote na kuondoka huku Emily akiwa amebaki. Emily, unasubiria nini hapa? Nimesema wote nje. Au wewe sio wote? I'm sorry, naenda. Alijibu Emily akiwa anakunja ngumi yake na kuondoka. Yuko wapi mchumba wako? Akauliza Mr. Kai. Mchumba wangu si umemfukuza hapa? Usijitoe ufahamu. Yuko yule mchumba wako. Baba tafadhali, aliomba Fifi. Mshagombana eh? Akauliza Mr. Kai.
Anyway, hilo halinihusu. Namtaka yule mwanaume hapa. Yule pekee ndo ambaye anaweza kusimama upande wako na kampuni ikakua. Baba, umeniozesha kwa Emily sina hata wiki tayari unaniambia swala la mwanaume mwingine? Cha muhimu kwangu ni faida kwenye biashara zangu bila kujali utalala na nani. Yaani unamaanisha mimi ni bidhaa sasa, si ndio? Au usinipayukie mimi ala? Nimesema hivi, namtaka yule Saidi hapa. Sijali utampa kitu gani hadi awe upande wako, ila elewa kwamba namtaka hapa. Mr. Kali aliondoka na kumwacha Fifi ambaye alibaki akiwa analia na kushindwa hata kujua huyu babake ni babake kweli au ni wa mchongo. Kwa nini anamtumia katika matumizi matakwa yake bila hata kujali hisia zake? Alibaki akilia akishindwa hata kujua afanye kitu gani. Fifi alifuta tu machozi yake, kwani alifahamu hata machozi yake hayawezi kumfanya babake abadilishe mawazo yake. Alitoa simu yake na kuelekea upande wa kupiga simu. Alipiga namba ya Saidi na kufuta machozi yake akaisikilizia. Na ilifanya hivyo hivyo. Alipiga kwa mara nyingine tena na Bobby alimtizama Saidi alivyokuwa akitazama simu yake bila hata kuipokea. Mbona upokei? Saidi alikata na kublock kabisa, kisha akawa ameinuka na kuiacha simu yake pale pale mezani alipokuwa akipata kifungua kinywa. Ameniblock, alijiuliza Fifi akiwa alikuwa amepiga kwa mara nyingine tena na kugundua hilo. Aliinuka kutoka alipokuwa amekaa na alitoka nje akimtaka dereva wake awashe gari kumpa location ya anapotaka kwenda. Mr. Kari alimtizama binti yake kwa nyuma na akatabasamu. Kinachonifurahisha ni kwamba una moyo wa uthubutu kama wangu tu, yani ukitaka jambo lako lazima litimie. Alifurahishwa na binti yake na yeye aliondoka. Upande mwingine wa simulizi, breki za gari zilifungiwa mlangoni kwa Saidi. Bobby alitoa silaha yake na kwenda kuchungulia dirishani. Wakati huo naye Saidi alitoka chumbani kwake akiwa na silaha. Shwari. Mchumba wako kaja huko. Demu gani huyo? Mwambie sipo, sitaki demu yote kwangu. Ni Fifi lakini. Fifi amepajuaje hapa? Umesahau kwamba kazi yako feki ina taarifa zote hadi unapoishi? Akauliza Bobby na kumuuliza. Nikamfungulia au? Achana naye akae hapo, akichoka ataondoka. Alijibu Saidi na kurudi zake chumbani akaenda kujilalia zake. Aliamka saa 9 alasiri baada ya njaa kumshika ipasavyo na alipita sebleni akaelekea jikoni, ila alishtuka kama kuna mtu hivi ambaye alikuwa amemuona sebleni wa tofauti na Bobby. Alirudi na kumkuta Fifi akiwa amekaa huku macho yake akiwa yako mbele kwenye television, amekunja zake mikono yake huku sura yake kama imefurisha kweli kweli. Saidi akaelekea zake jikoni na kubeba alichokuwa amekitaka baada ya kukipasha, kisha akaenda mezani na kuanza kula huku akimtizama Fifi. Alimaliza kula na kwenda zake jikoni akaosha vyombo vyake alivyokuwa ametumia, akameza dawa na kurudi chumbani kwake. Alitoka chumbani kwake majira ya saa 12 na akamkuta Fifi pale pale akiwa na pozi lile lile alilokuwa nalo mwanzoni. Alishika kiuno chake na kumshangaa na kumtizama ishara ya kwamba yupo hapo tayari kumsikiliza. Fifi aliyatoa macho yake kwenye TV na kumtizama Saidi. Nataka uje kuwa mfanyakazi kwenye kampuni yangu. Sitafuti kazi mimi, alijibu Saidi. Nitakupa milioni 1 kwa mwezi. Utakuwa sekretari wangu binafsi. Madam Bosi, sitafuti kazi mimi, hebu elewa hiyo sentensi basi. Milioni 3. Alizungumza Fifi akiwa anapandisha dau. Saidi aliinuka na kwenda kufungua mlango wake na akampa ishara Fifi aondoke. Wakati akiwa anafungua mlango alimuona dereva wa Fifi ambaye alikuwa amesinzia akiegemea kioo cha gari. Fifi aliinuka na kuanza kufungua vifungo vya shati lake. Unataka kufanya nini? Akauliza Saidi kwa anarudishia mlango. Nitakupa na mwili wangu mara moja kwa mwezi kama bonus. Wewe una wazimu? Akauliza Saidi akiwa anamsogelea na kufunga vifungo alivyokuwa ameshavifungua tayari. Sawa, mara moja kwa kila wiki. Una bageni kitu gani hapa? Sitaki mwili wako, sitaki fedha zako na sitaki kazi yako, niache peke yangu Fifi. Kama utakataa ofa hii hapa, nitamtafuta mwanaume mwingine mwenye ujuzi kama wako na nitampa kila nilichokuwa nataka kukupa wewe. Kamtishie mume wako ya kwamba huwezi kuwa mwaminifu kwake, sio mimi hapa, sawa? Saidi aliokota pochi ya Fifi na kumshika mkono kisha akamtoa kwa nguvu ndani ya nyumba yake na kwenda kufungua mlango wa gari lake, alafu akamuingiza ndani na kumtupia pochi yake huko kisha akamefungia huko ndani ya gari. Wewe, nikiona tena hapa nachoma gari lenu moto. Dereva alizunguka upande ambao alikuwa anastahili kuwepo na akawasha gari kisha akaondoka. Huyu ndo Side kama Side, waya Side. Upande mwingine wa simulizi. Auntie, tokea nije sijamuona Fifi hapa. Tangu mlivyoondoka asubuhi hajarudi. Mbona hajashinda ofisini leo? Nilidhani kwamba yuko nyumbani, hebu ngoja nimpigie simu. Emily alitoa simu yake na alipokuwa anataka kumpigia Fifi alishangaa kumuona akiwa anaingia mlangoni huku amenyong'onyea kweli kweli. Mke wangu alimfuata Fifi na akampokea na kuingia naye ndani. Uko sawa? Anahitaji kujimwagia maji, alijibu Fifi. Fifi, uko sawa? Mbona kama vile unaumwa?
Sijala muda mrefu sana, nadhani vidonda vitakuwa vimeamka huko ndani. Oh, pole, ngoja basi nikutengenezee kitu chepesi chepesi haraka haraka tu hapa cha moto. Asante auntie, alijibu Fifi. Ulikuwa wapi lakini? Hakuna kazi baba alikuwa anataka niifanye ili aniamini kwa nafasi aliyonipatia. Kazi gani hiyo? Usijali, nitaifanya tu mwenyewe, alijibu Fifi na kuanza kuvua nguo zake. Okay, basi ngoja nikamharakishe auntie akutengenezee supu ya samaki, si ndio? Sawa, alijibu Fifi na Emily akawa ametoka zake nje. Alitazama kama kuna yote karibu na alikuwa amepanda ngazi kadhaa akaingia zake chumbani kwa Cindy. Emily, una kichaa? Umefuata nini huko? Hivi unafahamu kwamba huyu mzee leo amemwapisha Fifi kuwa CEO wa kampuni? Sasa hilo linakushangaza nini? Mbona alishasema kitambo sana? Cindy, nimepambana mimi. Nimepambana sana kupata projekti zote alizo ni saini tena nyingine hadi kwa damu, alafu eti leo hii ujila anapewa Fifi. Hivi wewe ni mzima unaumwa? Kama Mr. Kai aache kumrithisha kampuni binti yake Fifi, akurithishe wewe ambaye anakulipa kwa kumuoa tu binti yake. Ah, Emily, una akili sawa sawa kweli wewe? Sasa kama ingelikuwa ndivyo hivyo unavyosema wewe, si mipango ya kutaka kuwapindua tungekuwa nayo ya kazi gani sasa? Akauliza Cindy. Hakuna jambo Mr. Kai ambaye amemwambia Fifi afanye, na kama kwa namna alivyorudi ni kama vile ameshindwa kulitimiza hilo jambo. Hebu nisaidie kulijua ni jambo gani hilo ili tuzidi kulitia uzito. Lengo lako ni lipi? Fifi ashindwe kuongoza. Mimi naamini mzee atakiwa sana faida tu kwenye mambo yake tu yote. Kama Fifi atakuwa mtu wa kuleta hasara kila leo, basi atamtoa kwenye hiyo nafasi aliyopo, na unadhani kwamba atapewa nani? Kama sijauelewa mpango wako hivi. Na huyu mzee atanipa mimi uongozi siku atakavyokuwa amenitangaza mimi kuwa CEO, ndo siku ambayo atakuwa ameshakaribia kaburi lake, na baada ya hapo hakutakuwa mwenye wa kuweza kunitoa yote kwenye hicho kiti tena. Kama vile njia yako unayoiongelea hivi ni rahisi zaidi kuliko hii ya mwanzo tulikuwa tunaipanga kuifanya. Alisema Cindy. Ndilo wazo nilolipata leo. Sasa nimekuja hapa ujue Mr. Kai alikuwa amempatia kazi gani Fifi hadi akarudi usiku hapa. Kazi hiyo nataka Fifi asiiweze kabisa na mimi nifaulu. Au sijali ule maisha, alijibu Cindy akiwa anacheka tabasamu. Upande mwingine wa simulizi, yani ukimtaka hakutaki, akikutaka humtaki. Michezo gani unacheza nayo kapteni? Alihoji Bobby ambaye alikuwa akitazama kidonda cha Saidi huku akiwa anamuona anatazama namba ya Fifi aliyo kama iblock. Kuna mtu yote ambaye anafahamu habari za Fifi? Mtu yote nani tena? Leo amekuja na kuniomba niende ofisini kwake na niwe secretary wake. Wow, mbona imekuwa rahisi hivyo? Hongera sana kapteni. Bobby, hivi hicho unachokishangilia hapo unakielewa kweli wewe? Kivipi sasa? Anataka niwe secretary wake, hii inamaanisha kwamba nitakuwa ni mtu wake wa karibu. Mimi siwezi kujizuia, yani hii mission kwa namna yoyote ile lazima tu nizingue mahali mimi. Unamaanisha nini sasa? Nimeshaandaa ripoti, kesho na mpelekea jenerali achague mtu mwingine. Kilisikia kibao kilichotoa usoni kwa Saidi. Umenizoea sana eh? Hii mission utaifanya either kwa lazima au kwa hiari. Jenerali, siwezi. Kwa sababu ya yule mwanamke, si ndio? Stella eh? Jenerali, kamuue. Stella alistaki kwa kumtazama jenerali. Baba, kwa nini? Kama yeye ndo ambaye kikwazo cha wewe kuto kuifanya hii kazi sasa na kuondolea. Hapana, Fifi hahusiki na hili. Nitaifanya kazi hapa mwenyewe na Bobby. Vivyo tunavyosema, Stella, nimekupa kazi moja tu tena rahisi sana. Ukiona Saidi anashindwa kuifanya hii kazi kwa ajili ya huyo mwanamke, muue. Hiyo ni amri kutoka kwangu. Nimesema ile Fifi asiguswe na yote ule, nitafanya kazi yako. Sio kwa kuanza kuikatia tamaa mapema hivi kapteni. Mtu asimguse Fifi. Mtu asimguse Fifi. Sitaki aguswe, yeye hahusiki katika ni babake. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo fanya kazi yako kuthibitisha kwamba Fifi sio nyoka. Tofauti na hapo, Stella, unayo haki ya kumuua huyo binti. Usisubutu Stella. Saidi alimgeukia Stella na akiwa amevimba kweli kweli. Na baba usisubutu pia, kwa sababu siku Fifi akiuawa ndo siku ambayo utakaovua gwanda lako hilo la ujenerali kwa fedheha. Unajua nazo siri zako nyingi tu na chafue. Jenerali alimkata kibao Saidi kwa hasira. Usimguse Fifi na maanisha. Alikazia kauli yake Saidi na jenerali ambaye ni babake alimeza mate. Stella, achana na huyo mwanamke, ila Stella ataungana na ninyi hapo ili kufahamu mmefikia wapi. Saidi aliondoka akifuatwa na Bobby ambaye alikuwa ametoa heshima. Stella naye akatoa heshima na kuondoka zake. Jenerali alifurumusha faili moja mezani kwa hasira sana.
Mpumbavu kama babake Mr. Kai huyu. He? Aliyesema hayo jenerali, na alikuwa amethibitisha kwamba Saidi hakuwa mtoto wake bali ni mtoto wa Mr. Kai. Makubwa. Madogo yana unafuu. Kwa mtu na dada yake wamekulana au nini? Mbona sielewi hapa? Sema sawa, ngoja tuangalie. Saidi aliamua kumunblock Fifi na kupiga kelele akiwa yuko ndani ya gari lake. Bobby aliingia ndani ya gari na kumtizama Saidi. Utafanyaje sasa? Nitafanya wanavyotaka, ila nitahakikisha naweka mipaka baina yangu na yeye ili awe salama. Mungu akufanyie wepesi, kwa sababu sioni hilo liko linatokea kwako. Litatokea tu Bobby, hata kwa kulazimisha tu. Upande mwingine wa simulizi. Umefanikisha nilichokuwa nimekuagiza? Aliuliza Mr. Kai kabla hata Fifi hajaketi mezani kwa ajili ya kupata chakula. Hapana. Hatoka hapa mezani, alijibu Mr. Kai, na Fifi aliweka kijiko chake chini kisha akamesogeza kiti nyuma na kuondoka. Nisione mtu yote akimpa chochote kile, huyu haruhusiwi kula hadi nitakapokuwa nimesema mimi. Alitoa amri hiyo Mr. Kai, na meza nzima ilijibu ndio. Upande mwingine wa simulizi, Fifi alijikumbatia zake kitandani huku akiwa anajishika tumbo lake lilokuwa likiunguruma kwa njaa. Alala akiwa na njaa yake hadi palipopambazuka. Baba, shikamoo. Kama hujafanikisha nililokuwa nimekuambia, hesabu ya kwamba leo itakuwa ni siku yako nyingine ya kulala njaa. Na unajua kwamba una siku ngapi za kuweka hicho kiburi chako cha kujifanya kwamba unaweza kujimudu bila kula. Nitajitahidi baba, alijibu Fifi na kuondoka na dereva wake akimwacha Emily ambaye alikuwa akipata kifungua kinywa na kutizama jambo lake. Mr. Kai alikuja kuketi kwenye meza na kuwapatia salamu za asubuhi. Salama, alijibu Cindy pamoja na Emily. Emily alimpatia ishara ya kwamba amuulize jambo. Mr. Kai, kwani kazi gani ambayo umempatia mtoto hadi unamnyima kula jamani? Nimempatia nafasi ya kuwa CEO, ni nafasi kubwa sana kwake. Kushinda njaa kwa siku kadhaa ni mtihani mdogo sana katika mitihani mikubwa atakayokutana nayo akiwa amekalia hicho kiti hapo. Ni kweli baba usemayo. Jana na wewe mkeo hajala kuanzia jana, wewe upo hapo unafakamia tu vyakula hapa. Akauliza Mr. Kai akiwa anamtazama Emily. Emily akastop kuweka mkate wake mdomoni na kumtazama Mr. Kai. Bule kabisa wewe. Alivuta sahani yake ya mkate na kuanza kupaka Blue Band ndani yake. Labda hichi ndo kitu ambacho umekiona ni bora kwangu. Ndo sababu hujanipa CEO licha ya kuwa na wewe kwa miaka kadhaa nikiwa niko upande wako. Alijibu Emily na kuendelea kula. Wewe kula, ukimaliza kajaze choo huko. Yaani kama ningemuona yule kijana kabla yako aise, ningesaini mkataba na sio wewe. Alisema Mr. Kai na kuinuka akitoka mezani akaondoka na kumwacha Emily na Cindy. Kwa nini mmefanya hivyo? Unawezaje kumkasirisha Mr. Kai? Nimemkasirisha au nimemwambia ukweli wake? Astaki kuendesha kama anavyotaka yeye. Fuatilia ujue ni kazi gani ambayo amepewa Fifi, na mashaka kwamba isije akawa amemchagua mtu ambaye ataenda kumsupport katika kiti alichokalia na kumfanya aonekanike bora. Kama likatokea hili basi hatutapata mwanya wa wewe kuweza kuwa CEO wa ile kampuni. Ndio maana nakwambia kwamba ufuatilie kwa umakini sana ujue ni nini, either umtumie Fifi au babake akwambie, halafu patakapo kwa pambakia mimi nitapamalizia mwenyewe, alisisitiza Emily. Cindy alinuka na kumimina juisi kwenye glasi kisha akamwonyesha Emily na kuondoka nayo akimfuata Mr. Kai. Upande mwingine wa simulizi, aliguna Bobby baada ya kuchungulia kupita dirishani. Nani? Akauliza Saidi ambaye alikuwa akimtizama. Mchumba wako hapa. Fifi? Alijibu Bobby na kufungua mlango. Usifungue we, nimevaa bukta iliyopauka bana. Karibu shem, karibu sana ndani. Asante, alijibu Fifi na kumtizama Saidi kuanzia juu ya kichwa chake na kutizama bukta yake ambayo ilikuwa imepauka kiasi. Nilikwambia usije hapa, umefuata nini? Akauliza Saidi akawa anajifanya hajali alichokuwa amekivaa. Fifi aliweka mkataba juu ya meza. Milioni 10 kama mshahara na ofa ya kukuzalia mtoto mmoja. Bobby alimtizama Saidi ambaye naye pia alikuwa ameshangaa. Unizalie mtoto? Kama mmoja haitoshi basi nitakuzalia wawili. Hivyo umekuja kujadiliana na mimi kuhusu ajira au kujiuza? Kama ukupa ajira yako unaenda kuninunua mimi basi niko tayari kufanya chochote kile utakacho. Asipende unaweka unajilazimisha mimi hapa. Alijibu Saidi na Fifi alimsogelea mdomoni kisha akamlamba mate kweli kweli. Niko serious na ile, niamini mimi. Alisema baada ya kuokota lita kama kadhaa hivi za mate kutoka kwa Saidi.
Bobby, mtoe mwanamke nyumbani kwangu na nataka walinzi wa kunilinda mimi kwa sababu huyu mwanamke huyu anatishia maisha yangu mimi. Kila mara yuko mla. Fifi akamsogelea na kumbusu zaidi. Saidi alimtoa kwa nguvu mdomoni mwake. Mnaona eh? Akauliza na alivutwa tena kwa mara nyingine akapewa kitu lo inapenda. Fifi alipojitoa tu Saidi alimtizama kwa macho ya matamanio na alimshika mkono akamkokotea chumbani kwake. Niletewe walinzi. Niletewe walinzi. Eti oh, niletewe walinzi. Mtu ananitishia amani. Oh, sasa hivi nataka nikae naye mbali. Kapigwa tu mabusu mawili hapo, la tatu tu kalifuata mwenyewe. Ndio useme eti utamkaushia Fifi wewe. Kapteni bwana. Bobby alibaki akitazama tu chumba alichokuwa ameingia Saidi na Fifi. Alitoka zake nje na kukutana na dereva wa Fifi. Vipi jamani, ameshaelewana huu ndo nijiandae kusimama tena hadi saa 12 hapa. Kimeeleweka baba. Lakini bora tu kisingeeleweka ningekuambia kwamba utaondoka saa 12 ile ile. Sasa watu wameelewana na unalifahamu penzi jipya anavyokuaga wewe. Kama hujaondoka kesho umesema hapo shauri yako. Upande mwingine wa simulizi. Fifi yuko wapi? Emily alimuuliza mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni ile na alijibiwa. Hatujamwona kuanzia jana alipomaliza tu kabisa cheo chake. Kwamba hajaja hapa leo? Hapana, bado hajafika. Kwani nyie si mnaishi nyumba moja? Kwani tukiishi nyumba moja ndio kumaanisha kwamba tuna miguu mmoja? Hapana, nilichokuwa niki Embu toa umbea wako hapa. Ondoka na ujinga wako. Few shenzi wewe. Simu ya Emily iliita na alitoa kwenye suruali yake. Yes, hello. Mwanaume aliyemuokoa Fifi ile juzi. Mwanaume aliyemuokoa Fifi ile juzi ndio mwanaume anayekwenda kuwa signed na awe ni bodyguard wake pia personal assistant, yaani msaidizi wake wa karibu, secretary. Nini? Yani yule aliyemsaidia Fifi kwa siku moja tayari ashakuwa personal bodyguard wa Fifi. Mbona sikuelewi mimi? Na onyo, usijaribu kumchezea kwa sababu ana Taiwood, ana Tai Chi na mengine mengi, hata kusoma siwezi, ila ni mtu hatari sana. Alitoa onyo Cindy na kukata simu yake. Oho, sema kimeumana. Taekwondo? Tai Chi? Kwani yeye Mchina? Alijiuliza Emily, na hapo hapo message ikawa imeingia kwenye akaunti yake ya WhatsApp. Alifungua wasifu wa Saidi aliyokuwa ametumiwa na Cindy na kutizama vitu ambavyo alikuwa anavifahamu kwa pamoja. Hi, kwani huyu bwana ni usalama wa taifa au? Akajiuliza kwa sauti. Upande mwingine wa simulizi. Huko nako Saidi alimalizana na Fifi na kila mmoja alikuwa kimya kitandani. Fifi aliinuka akianza kuvaa nguo zake. Uoge? Aliuliza Saidi. Mkataba uko mezani kwako, tafadhali usaini. Alisema hilo Fifi akiwa anamalizia kuvaa nguo zake na kuondoka. Shit, alilalamika Saidi baada ya Fifi kuondoka. Nimefanya upumbavu gani? Hivi ni kweli kwamba nimeshindwa kujizuia? Bosi, leo umetoka haraka sana. Nilidhani kwamba ungetumia hata muda mrefu huko na kama nusu saa tu tumeshatoka jamani. Twende. Fifi alimpita dereva wake aliyekuwa amekaa kwenye kibaraza na kuelekea kwenye gari. Upande mwingine wa simulizi, Sheila aligonga katika ofisi ya Emily na kuingia akiwa anachekachekesha. Hi baby, alisalimia Sheila na kwenda kumbusu huku akiwa anamkalia Emily. Wewe una kichaa? Akauliza Emily huku akiwa anamsukuma Sheila. Baby, kwani unanifanyia hivi lakini mimi nilivyoongea na wewe juzi huku nisikia Sheila eh? Emily. Hivi unadhani kwamba vitisho vile vya kitoto tu vitanitisha mimi mtu mzima kama mimi? Ah, kaa bana, hebu angalia na watu wa kuwatishia bwana. Yaani mimi ndo napaswa kukutishia wewe kwa sababu mimi ni rafiki pendwa sana wa Fifi. Hivi unadhani kwamba nikimwambia ukweli Fifi itakuwaje kwa mfano? Ukweli gani? Akauliza Fifi kwa mlangoni. Fifi mke wangu, achana naye huyu anajiropokea ropokea zake tu hapa. Hapana, sijalopoka Fifi, kuna jambo unapaswa kulifahamu shoga yangu. Sheila, unataka kumwambia nini wewe? Nataka kumwambia ile siri yetu sisi wawili. Siri gani? Mke wangu usimsikilize huyu hapa, hakuna siri yoyote baina yetu. Ipo, nyamaza. Funga mdomo wako Sheila. Alifoka Emily kwa sauti ya juu sana. Wacha aseme hicho unachotaka kusema. Alizungumza Fifi na kuitoa mikono ya Emily ambayo ilikuwa imemshika kisha akasonga mbele kwa hatua kadhaa na kwenda kusimama mbele yake. Unataka kuniambia nini? Akauliza Fifi. Emily ameandaa zawadi kwa ajili yako na huwezi kuamini nikikwambia zawadi hiyo yenyewe. Zawadi gani? Akauliza Fifi. Nimwambie. Akauliza na Sheila akiwa anamtazama Emily ambaye alikuwa ameshindwa kujua ni mchezo gani anaocheza hapo. Fifi aliita Emily na kumshika mkono akamuuliza, ulienda wapi, mbona ndo unaingia sasa hivi kazini? Fifi alishindwa kujielezea na kuclear tuko lake.
Ile kazi baba alikuwa amenipatia ndo nilikuwa nimeenda kujaribu kuikamilisha kwa mara nyingine. Vipi, umefanikisha? Aliuliza Emily. Sina uhakika, alijibu Fifi na kutoka pale akiwa anaelekea zake ofisini kwake. Emily alimsindikiza kwa macho na alipohakikisha kama ametoka ofisini kwake alimgeukia Sheila aliyekuwa amepokea kibao na kuanza kunyongwa kabisa. Hili ulilitafuta wewe mwenyewe, sasa umelipata. Sheila alihisi kama vile masihala, akampiga piga tu mikono ishara kwamba mwachie, anamnyonga, lakini haikuweza kusaidia chochote kile. Emily alihakikisha kwamba amemnyonga hadi amemuulia pale pale baada ya kuacha kujitikisa kabisa. Aliinuka na kutazama mlango wake ambao ulikuwa umerudishiwa na akaelekea na kufunga kwa ndani, kisha akaanza kuuburuza mwili wa Sheila na kuutafutia sehemu salama ya kuweka kwa muda huo hadi atakapopata nafasi ya kuweza kuutoa nje na kwenda kuuteketeza. Famasi ala nini? Westwood ya Bi Salma Rashid Ramadhani ikose mauaji kweli. Fifi alikalia kiti chake huku akiwa ni kama amekalia hatima nzito iliyokuwa imemzonga kwa kutokuwa mwaminifu ndani ya ndoa yake. Alifuta machozi yalikuwa yanamdondoka na kuanza kuvua nguo zake kwa kuzitupa-tupa ovyo ovyo. Sekretari wake Sala aliingia na alipomuona kwenye hali kama ile aligeuka kwa aibu. Kanitafutie nguo nyingine hizi zichome moto. Sawa madam. Aligeuka nyuma akatazama chini na kuokota hadi nguo ya ndani ya Fifi. Uko sawa madam? Alijaribu kumuuliza akiwa anahisi hayuko salama. Nipe hilo koti lako la juu, alafu ukalete nguo haraka sana, sitaki kuulizwa maswali mimi hapa. Alijibu Fifi na Sala kama inuka na kuvua koti lake na haraka kama mkabidhi. Fifi alianza kulivaa na kumtizama. Unataka nini? Kama unaniamini naweza kukuvulia na stocking yangu pia hapa kuliko kubakia hivyo. Fifi alimtizama na kumwambia aondoke na akamwite Sheila ofisini kwa Emily. Sara alibeba zile nguo na akaziweka kwenye dustbin na kuondoka zake. Aliweka dustbin nje ya ofisi ya Emily na alipokuwa amegusa kitasa ili aingie ndani alishangaa kilikuwa kimefungwa kwa ndani. Akajaribu kwa mara nyingine tena na jambo lilikuwa lile lile. Alitaka kugonga na mlango ulifunguliwa. Samahani bosi, madamu anamhitaji Sheila. Emily alimtizama Sara kwa sekunde kadhaa akitafuta jibu zuri la kumjibu. Hapa ni ofisini kwake? Hapana. Ila aliingia hapa na madam pia akanielekeza hapa. Alishaondoka. Sawa. Alijibu Sara kainama na kubeba dustbin lake kisha kama ameelekea zake huko. Emily alifunga mlango kwa kurudishia huku akiwa anatizama mezani kwake ambako chini alikuwa ameweka mwili wa Sheila. Napaswa kutengeneza mazingira ya kuwa aliondoka. Alikumbuka, lakini ndani ya usiku kuna kamera. Alitoka nje na kuitizama kamera ambayo ilikuwa ikiendelea kazi yake tu ya kurekodi. Alitoka kabisa akajifanya vile hana shughuli nayo kabisa, lakini alishuka ngazi na kuelekea chumba cha control room. Hakumkuta mtu ambaye alikuwa anapaswa kuwa pale na hiyo ilikuwa ni fursa yake. Alimwagia maji mashine kubwa ambayo ilikuwa na access ya kurekodi matukio yote yaliyokuwa yanaendelea kupitia kamera na alitabasamu baada ya kufanya jambo lile. Kwani shoti zilijipa na lizima, aliacha tu lile bomba la maji pale chini na kuondoka zake. Mtaalamu wa mitambo alikuja na lirushwa mbali kwa mlipuko mkubwa uliokuwa umetokea na kualert kampuni nzima, kwani vingola vya moto vilikuwa vimeanza kusikika huku system ya kampuni ile ikianza kumwaga maji kila pahala. Wafanyakazi wote walianza kuhangaika kutoka nje huku Fifi akiwa amesimama katika ofisi yake na kujitazama namna ilivyokuwa huku akiwaza anatokaje hali ya kuwa yuko uchi namna ile. E Mungu wangu madam, alijisemea hivyo Sara huku na kuanza kurudi ndani huku akipigwa na vikumbo na baadhi. Alijisemea hivyo Sara na kuanza kurudi ndani huku akipigwa vikumbo na baadhi ya wafanyakazi wengine waliokuwa wakitoka nje wa mwisho mwisho. Madam, aliita Sara. Umekuja na nguo? Hapana, sikupata muda wa kununua. Waichukua hii hapa. Sara alianza kuvua sketi yake na muda huo huo aliingia ndani zaidi. Alivua koti lake refu na kumvalisha Fifi kisha kama amemfunga vifungo na kuinama akambeba na kuanza kutoka naye pale. Huyu nani tena? Alijiuliza Sara, naye pia alikuwa ameitwa na kuulizwa, unataka kufia huko ndani au? Yuko wapi Fifi? Aliuliza Mr. Kai. Emily alimtizama Mr. Kai kwa mshangao. Usitake kuniambia binti yangu yuko ndani alafu wewe umesimamisha tu miguu yako minne hapa. Baba, mshenzi wewe. Alitoa jibu hilo Mr. Kai kwa kumkata ngumi nzito. Alipiga hatua za kuelekea ndani na alishangaa zaidi alitoka na Fifi akiwa anamuokoa kwa mara nyingine tena. Emily alikunja ngumi yake kwa nguvu akionyesha hasira zake. Fifi, aliita Mr. Kai. Gari lake liko wapi? Alimuuliza Mr. Kai. Mlete huko. Basi bwana Side kama Side anachukulia tena pointi zake tatu muhimu mbele ya Mr. Kai, wakati Emily akipoteza mchezo kwa mara nyingine tena.
Kwa sababu muda aliyotaka kwenda kumuokoa Fifi huko ndani akasimamisha mkongolo yake pale nje, anashindwa kuingia baada ya moto kuwa umewaka ndani ya kampuni. Lakini mwamba Saidi Side kama Side mjeshi kapteni alizama ndani na kwenda kuibuka na mtu wake kibabe zaidi, yani kistering, anatoka naye, alafu anauliza gari liko wapi? Mr. Kai bila shaka alimwonyesha na kumpeleka hospitali. Mr. Kai anaendelea kumfollow vibaya mno mtaalamu wa kuitwa Side kama Side, lakini hayo na mengine mengi. Na ilikuwaje katika kisa hiki? Kumbuka babake Side anamtaka aweze kukamilisha kazi na kama anashindwa basi Fifi aoe. Lakini akamwambia mzee, ukijaribu tu kusubutu namna hiyo basi mimi nakuchafua. Tena tilo gondo lako la ujenerali utalivua kabisa kwa sababu na siri zako nyingi chafu. Mzee akasanda, akamwambia Stella achana kabisa na swala la kumfuatia Fifi na kumtaka kumzuru, lakini hakikisha kwamba anajua nini kinaendelea kwa upande huo wa jambo hilo la kipelelezi. Kumbuka nataka kutia hatiani Mr. Kai, baba mkwe wa bwana Said, na Said inaonekana kwamba kafa kaoza kwa binti wa kuitwa Fifi. Ilikuwaje? Usikose kuwa nami katika sehemu ya 3 tupate kuburudika na kujifunza pia ndani ya Madam CEO na mtaalamu Side kama Side. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.